Mbona ni 99?
Ni 99, speed yangu ya kurap mazee ni 99%.
Hujafika so?
Ah, bado, so bado. Me, I was raised and born places zenye marappers who rap different. Well, let me tell you the sad part about Kisumu. Consumers wengi wa Kisumu ni watu wa Ohangla. Sikuwahi pata chance kwa stage because watu hawakuwa wanaelewa vitu nafanya. Because I was that one guy mwenye if I could get a beat nilikuwa napiga zile fast rap. Muziki nimenilipia high school by the form 1 to form 4 nimesoma juu ya muziki. Mamangu ni msee mwenye ananisupport sana. She told me, manze, mtoto wangu, wewe fanya kitu nataka. I'll always support you, I'll always be there for you. Mimi ningetaka kufanya Luo rap ni sahi hata hakuna mtu angeniambia. I'm the most hated rapper in Kisumu. Inajuaga tu hivyo. Since I started doing this music as a kid, I have those reliable fans. People who tell me like, bro, ukikwama tuambie. Msichana nilikuwa napenda sana aliniacha after msichana aliniacha heartbreak bwana.
Usilie bro.
Venye nilipata hiyo 10K nikatafuta nyumba ya 35. Sema na kwa mabati.
Hey, umesema sasa unataka mashida za kidosi. Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. Today we are honored to have none other than Spitter 99 in the building, aka Spitter Jones.
Mbona si so?
By the way, mbona si so man?
Mbona si so? Mbona ni 99?
Mbona ni 99?
Ni 99, speed yangu ya kurap mazee ni 99%.
Ni 99?
99%.
Haujafika so?
Ah, bado, so bado.
Mbona?
Ah, sitaki kufika sote kwa 99.
Wewe lazima ufike so bana. Because Spitter 100 in the building.
Mwambie hiyo one umeachia wengine.
Hiyo moja ameachia nani?
Ndo swali.
Tuambie.
Ndo swali. So Spitter, karibu sana to the corner. This is the Ideal Corner Podcast.
Asante sana.
Ukiona crew tuko hapo na Timo, and then muone umekaa pia na Dcool.
Yeah.
Dcool ndo right hand man wako huku hivi. So ukitaka kutafuta Spitter Kisumu unaanzia Dcool, man. Bila Dcool haupati Spitter.
Enyewe.
Vile inafaa, si ndio?
Yeah.
Dikul ako na mimi sasa.
Yeye ndo mtembezi.
Na ametembea na mimi.
Yeah man, karibu to the corner. Yeah man, tukianza tuanze na weekend yako imekuwa aje? Wiki, sorry, ni wiki. Wiki yako imekuwa aje?
Wiki imekuwa fiti. Hata nimekuwa Nairobi ndo nimekuja Kisumu juzi juzi.
Yeah.
Nione industry inatuliaje, inasemaje.
Sasa nyinyi mkishatoroka mmeenda Nairobi, mnaachia kina nani industry? Eh?
Si uko na wasanii huku?
Wagani? Wasanii mjitokeze.
Juu so far si hatuoni.
When it comes to rappers, I think si wengi vile man. Yeah, rappers
Si mko na best rapper sahi ama?
nani?
Si mko na best rapper mwingine ama nani best rapper Kisumu?
Zi rappers mi naweza mention a few sana. Kuna Pablo, kuna sasa wewe Spitter 99. Though wewe nilisema wewe ni wa Nairobi bana. Wewe pia amua kama wewe ni wa Nairobi ama Kisumu.
Atuambie.
Niliskip tu kidogo.
Atuambie leo, si ndio? Kuna wewe, kuna last time tulihost ubo anaitwaje? Rich Kent. Kuna kina nani wa kitambo kina Felifel. Kuna rapa mgani pia Timo unajua?
Ile ya nani, ile ya does Fidi qualify as a rapper?
Kuna Fidi, kuna Fidi pia.
Fidi, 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 Fidi.
Huyo boy ni mgori msee.
But mi sijamsikia.
Sasa ndo msikie. Sasa tumekuweka man.
Fidi.
Huyo msee ni mgori. Hata hapo mali umekaa ashaikaa hapo. So yeye rap yake anaichapa, anaweka na ana fuse na guitar.
Oh.
Yeah. So ni msee mgori man, ukipata time msikizie, ni msee mkali sana, yeah. So I think ni so far. Nimemention wasee watano. Kuna msee nimesahau?
I don't think. Kama iko wewe tuambie.
Sioni. After hapo wenye naweza taja ni wenye wali industry iliwapeleka. Walizama na maji.
Hey man, usiseme hivyo man. Wali give up kwa usanii.
Wali give up.
Kwani walikuwa Nairobi ile, kwani walikuwa Nairobi ile time ya floods nini?
Zi, I think
Ni wale wase walipata wave, but wave ikakuja ikaisha.
Wewe ikaenda nao.
Yeah, unajua hii Kisumu pia vitu haziko nini predictable venye unafikiria. Unaweza kusema wewe ni mnoma but some few years talent inazama. Na hii Kisumu yetu hii.
Mi siwezi sema talent hiyo zama. Mi kitu naweza sema ni wasanii pia wataki kuwa creative na wataki kuchange na times. Unacheki?
As in, talent inaweza kuwa iko ndio, lakini hizi vitu pia ziko na time zao na kuna season zao. Sahii unaweza kuwa una rap kitu hii ndo iko mtaa. Kama sahii kila mtu anaimba Tuko Kadi. Na by kila mtu namaanisha wewe. Kila msee anataka tu ongelee Tuko Kadi, unacheki? So after Tuko Kadi, nini tena itatokea?
Yeah.
Unacheki? I feel like wasanii wetu wengi wao wanabakingi na hizo trends za kitambo.
Trends za kitambo.
Hawataki kugrow na hizi, na pia hawataki kuchange na changes zinakam, unaona? Hiyo ndo shida tuko nayo. Lakini through spaces ka hizi, man, itabidi tuwapashe, tuwaambie, man, mnatuangusha.
Hey, iko hivi na hivi.
Ni hivi bana, inafaa tuitane mkutano, tukae chini tuseme, man, usanii wa Kisumu naye mi husema na bado ndaendelea kusema. Wasanii ni wengi ndio, lakini vitu tunatoa naye bana, kidogo Ni mbaya.
Ni mbaya. Kila msee anataka kuelura hapa, kila msee anataka fanye hii. I think pia inaenda na genres hapa Kisumu. You can't tell me that hip hop rapper anataka kurap kama yeye anataka kutoa ngoma zenye in short kama za Khaligraph Jones, eh? OG anapiganga hip hop zenye imekuwa fused pale Nairobi na inamwakia.
Ina relate na hiyo market Yeah.
Na ina relate na market ya Nairobi. So a rapper amezaliwa Kisumu, yeye anataka kuambia watu venye OG ana rap.
Bro, hajaipanda hata Mbukinya.
Unapata kupenya ni ngumu sana hii Kisumu.
Yeah.
Kupenya hapa ni watu wa Kisumu wanataka zile za ta, ta, yani kitu wana dance. Ni kitu wana dance.
Yeah.
That's why hata mimi mwenyewe, I will talk about myself by the way.
Lazima.
When I started rapping, nilikuwa nafanya rap hapa Mambo Leo. Nikiwa mtoi mdogo sana. Sikuwahi pata chance kwa stage because watu hawakuwa wanaelewa vitu nafanya. Because I was that one guy mwenye if I could get a beat nilikuwa napiga zile fast rap. Na nazifuse, nafanya fanya hizo marap za haraka.
Wasee wa relate na umse.
Mtu arelate, mnasema sasa huyu ana rap nini? So ile time yenye nimeifanya for a very long time, watu sasa wakaanza kuja, hii kitu
Alafu Umse kuna venye, kuna point.
Kuna point, si ndio? Sasa ile time yenye pia nimeifanya fanya Kisumu, nikajua watu wa Kisumu wanapenda vitu za kudance. Oh, let me tell you the sad part about Kisumu. Consumers wengi wa Kisumu ni watu wa Ohangla. Wa Ohangla wengi sana.
Ajawa.
Ajawa, Ajawa giri juu.
Ni watu wa Inda.
Those things. Watu wa Inda, watu wa kina Papati, kina nani, wanapenda hizo mangoma. So it was easy for me nikitoka hapa niingie Nairobi, hata nikianza kufanya hii fusion yangu ya hip hop nifanye hii na hivi. Ilikuwa ni rahisi watu wa Nairobi waichukue hivi.
Wai accept, yeah.
Juu Nairobi wana consume vitu mingi sana.
True, hiyo ni kweli, yeah.
Unaona? That's the sad part about Kisumu. Hey.
Bro, sasa na hawa wenye wanajiitanga mbogi mbogi, kwani hao pia ni wajawa? Unajua, kuna sura zingine ukiona tu bana unasema hii naye ya hii sura na ajawa ingiani bana.
Huyu ni ajawa, huyu naye. Haingiani kabisa.
Usi mtu.
Wanakuaga huko kwa giza, ukienda hizo place za Java. Si crowd iko hivi, alafu sasa place crowd inaishaisha huku mwisho mwisho.
Huko ndo wanakuanga huko.
Huko ndo wako.
Huko ndio wako, huko ndio utawapata sasa.
Hiyo ni ngori msee. Yeah.
Nakuwa mbaya sana.
Inakuwa mbaya. Yeah, Timo, wiki yako imekuwaje, man?
Busy as usual. Shoots hapa na pale.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio kitu imechukua most of my week by the way. Hizo studio shoots, man. Na nasikia nimechoka na kupiga watu. Nimekuwa na clients fulani funny funny. Tell me why napiga mtu picha, they were like a couple, mtu a pregnant and a pregnant wife and the husband.
Yeah.
So si wameingia hiyo place ya kuchange. Mi nangoja watoke na outfit zingine sijui nini.
Usiniambie wameanza kunyanduana huko ndani, bro.
Watu wanatokea uchi, mtu ako na pant peke yake, mwingine ako na boxer.
Azizi,
Ah,
Walai.
acha, acha.
blanda. Hiyo naye ni blanda, bro.
Ni blanda, ni mbaya.
Wallahi, ni mbaya hiyo design.
Walai.
Bulanda.
So mi nimechill na kamera na ngoja wasee watoke hiyo place ya kuchange.
Eh, buda.
Wasee wanatoka. Dem amebaki na pant, hana hata bra na nothing. The boy anatoka hapo na boxer. Mpaka nikashindwa sasa hawa wasee. Anyway, I just did it. Juu mi ni dondi nataka.
Bro, mi ningekuwa na uwezo mi nawafukuza studio, bro.
Sasa
Zizi,
Hiyo ni ujinga.
maybe haukuwa direct, eh? Unajua maybe ule ungewaambia tu waende hivi wa change nguo zingine.
Ai.
Sasa wewe uliwaambia tu waende wa change.
Wana change nini?
Zizi, wana change, si
So wanajua kitu mwaleta studio.
Sasa maybe walikuja na briefcase. Unajua kuna wenye wakiendanga shoot wanakujanga na briefcase.
Watu kama na ma briefcase, ma bags, sijui nini.
Sasa hiyo ndo ni shida. Maybe walitoa kitenge waone sasa wakuje na hizo machupi.
So
Sasa hiyo ndo ni noma.
mani, lakini hiyo ni ngori.
I think hiyo ni, si nakwambia we are being westernized. Hizo ni vitu wameona.
So unataka kuniambia huyo mama alikuwa anatembea tu na
Walai. Ikabidi nimefunga mlango ya studio juu of course watu walikuwa na come.
Wacheki bwana. Madudu.
So ikabidi nimefunga mlango hadi.
lakini hiyo studio ni nikaa imeona watu uchi wengi kushinda.
Studio kuna shida jo.
Plus unaona ukimfukuza, hujamfukuza yeye peke yake. Utamfukuza Then aenda spread hiyo studio, usijaribu
Hiyo studio
Iko
kwenda pale.
noma.
hivi na hivi.
So unavumilia tu, you shoot.
Lakini vitu zingine mi sijaelewa. Kama msee ni sawa mko na expect ama kitu kaa hiyo.
Hata wewe mwenyewe tu, hata ukiwa na funzi wako tu sasa uende kushoot, alafu unatoka na boxer surely.
Wewe mwenyewe una feel aje?
Hata wewe mwenyewe una feel aje?
Doesn't make sense. But hawakuwa Kenyans. Hiyo ndio kitu nice.
Ni wa Uganda.
Sijui Uganda, Rwanda, wako na hiyo accent fulani funny funny. Si Uganda though, ya Uganda unaweza jua. Between Rwanda, Burundi, au watu.
But mi kitu sijaelewa, hata kama mna expect, mbona muende studio ati sasa mtu anaonyeshana tumbo? Bro.
Ah, hiyo noma.
Si nakwambia this is influence.
Unajua hizi ni vitu hatukuwa nazo.
Hizi ni vitu wanaona celebrities wakido. So pia unakumbuka sijui Diana, the wife to Bahati.
The other time.
Hizo ndio shoots zao kufanya wakiwa pregnant. So mtu pia anaona, let's do the same. Unaona? Yeah.
Hiyo ni ngori, man. Yeah, bro, wiki yako imekuwaje wewe, utasemaje?
Mi kwangu maybe niweza sema tangu Spitter akuje, by the way, tumekuwa tukitembea maybe hizi ma interview tulikuwa tunaitwa enda enda. So imekuwa tu busy.
Ni shughuli tu hapa na pale.
Shughuli tu dogo dogo venye mmetuita hapa tumekaa. Hivyo tu.
Actually mi na respect msee sana juu ni yeye ali reach out. Ni yeye alipiga simu na nikasema, yeah, mi napenda wasee kaa hao. Juu kuna tu sijui niwaite manyang'anya. Kuna tu manyang'anya tu fulani wamekaa mahali tu yani wanaona yenyewe wanangoja.
Wanangoja tu call.
Mi by the way point imefika nikikutafuta tu ni ile tu lazima nikutafute. But saa hii priority ya kwanza ndakuwa napatia wasee wenye wamekuwa wakicome through for the pod. Hao ni mabeshte wa pod sasa. Yeah, so Spitter man, karibu to the corner. Mi hiyo ndo kitu mi husema kwanza tu lazima ukue. Tunakukaribisha juu maswali zinaweza kuwa moto moto, zingine utalenga, yeah. So tuanze na journey yako ka Spitter man. Journey yako ilianzaje?
Okay, journey yangu imekuwa long sana. As Peter Jones, Spitter 99 is a boy born from Siaya, Bondo, raised in Kisumu. Nimesoma Ngira Primary School in Mamboleo. Nikufika class 4 nikatolewa huko, kaingia Kosao hapa in Manyatta. When I started loving that school, sikuwa najua naweza rap. I started rapping in class 6. Not on official duty. Ile ya kusema now I'm a rapper. Ile tu ya kubamba crowd.
Bro, umesikia kitu msanii amesema? Not on official duty.
Official duty.
Yeah.
Buda, huyu ni msee anaelewa kitu anafanya. Huyu anaelewa sanaa buda. Yeah.
So sikuwa naifanya tu sasa like naiweka internet ama nini. So when nimemaliza primary school, and by the way, do you know that muziki ndio imenilipia high school by the way? Unajua mi form 4, form 1 to form 4 nimesoma juu ya muziki.
Kiaje sasa man?
There was this MCA, alikuwa MCA wa Manyatta. So kulikuwa na function fulani nikiwa Raima. So ile time yenye nimeenda kurap ilikuwa vitu za siasa. So I went there, asked for a chance. In fact, I begged for a chance. After kubeg, I was given a chance, not knowing that this same guy mwenye alinipea nini was the same guy nilikuwa natoka naye kijiji moja, but hakuwahi jua.
Uko Siaya.
Huko Siaya. So yeye alijua tu ile time yenye mwanasiasa nimechangamsha crowd na wanasiasa wanaleta do. After that tuliinteract naye, we talked with the MCA. So hapo ndo MCA akaniambia, "Manze, nitafute, you have something, we nitafute." So ile pilka pilka, mimi jana nilishapata do. So after kupata do nikarudi home. Now nikimaliza class 8, in class 7, mother alikam registration. Unajua class 7 mna register mapema for the KCPE. So mother alikam shule. After mother kukam, aliongea na hii teacher, akaambia hii teacher, "Manze, huyu kijana sijui atasomaje. Juu hata hii story ya high school sioni. Mi nataka tu amalize 8 aache shule."
Ngori.
Teacher alisema, "Hiyo ni tough."
Hiyo ni blunder.
So teacher ndiye alitupeanga nini, akaniambia, "This guy, this kid ni rapper. In fact, mi nimemjua kurap hizi vitu za fanya hivi and people love him, by the way. Reach out. Tumia hata influence ya kijana." Juu I was that kid mwenye mi mamangu angeweza kutembea na mimi. Mamangu hakuwa anatembea na mimi.
Mbona?
Si, yani zile venye nitaitwa. Yani najulikana.
Umejulikana vibaya.
Mi najulikana mpaka mamangu angeniambia ati anaenda mahali na asikie najivaa. "Ah, tembea peke yako.
Tupatane mbele.
Ah, hiyo ni ngori.
Tupatane mbele." So after kureach out to huyu MCA, tulimtafuta. Ya, aliongea na mama, akaambia mama fanye hivi na hivi, ajipange, lazima nisome.
Kwanza hapo class 8, class 8 right, vitu zilikuwa tough sana hapo sasa. So nikaingia class 8, nika enroll. In fact hata hapo kuenroll for the KCPE, tena niko na story. My stepdad, umejua mi my biological dad amekufa. Alikufa kama mi ni mtoi sana, so my mom had to move, she had to move on, by the way. Ni masa na alikuwa mdogo. So alipata tena mtu. Sasa huyo mtu asiande akakuja hapa Kisumu. So that was my stepdad. My stepdad was like alikuwa anachukia mimi kurap. He didn't wanted this music shit. Ye hakuwa anapenda mziki. So anytime ningefanya kitu poa ya music angekuwa alikuwa ananikashifu sana. Mpaka imefika point alikataa kutoa pesa ya KCPE ya kuregister 1500. Mamangu alilia kwa gate.
Walai.
Basi aliliaga baya. Ikaenda nikamaliza, nikafanya KCPE, results ikarudi, nikaitwa Ngere Boys. Ngere sikuenda. Ilikuwa tough sana.
Juu ya fee tu.
Unaangalia fee 50,000 bana.
Nasema tu hii ni pesa bwana.
Ilikuwa mbaya sana. So after that nikaingia high school. Huyo msee alilipa fee ya form 1 to form 2. So venye nilipiga hiyo nikasoma.
Unajua jina huyu msee?
Yeah, honorable, walimwitanga, sorry to say this, but walimwitanga one time MCA. But to me, yeah,
Huyo ni nani? Gabi ama nani?
We definitely alikuokoa.
nani? Huyu mama huyu wa Manyatta B Ward.
Pamela.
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 Man, big up to yeye, man.
Pamela.
Oh.
So Honorable Pamela manze, penye huko ulisaidia kijana sana.
Big up.
Nakumbuka hata yeye ndiye alinipelekanga shule.
Bado bonga naye hadi wa leo.
Bado mi hubonga naye, hata is one of my most loyal followers Facebook.
Vile inafaa, man.
So nienda alinisupport high school. So after form 4, juu hapo high school pia kulikuwa na ma 1 2 3. Ma 1 2 3 zimefanyika.
So high school ulijoin shule gani?
High school nimesoma Kasagam. Ilibidi niende Kasagam mazee. Juu fee yao ilikuwa bit day school.
At least si ni day school, si no? Yeah, day school I think kuna venye pia au nini.
But Kasagam nimekaa form 1 to form 2. So after form 2 nikatoka nikapelekwa Kisumu Day. So nimemaliza form 4 Kisumu Day. Day nimesoma form 2, 3, 4. And ni juu nimetoka form 2 first term. So nikaingia day ndo nikamaliza.
Kisumu Day. Huyu jamaa anakuanga na chuki na Kisumu Day.
You the.
Sijui Kisumu Day.
Of course, unajua nimesomea wapi? Si umesikia tukiwa na chuki na
Sijui Kisumu Day alimfanyia
Oh,
Kisumu Day, unajua mahali nimesomea.
nini, man.
you the
Umesoma boys.
Boys,
oh boys.
Obvious hawapatanangi.
Bro, ananiambia kuna beef fulani, yani hasa alikuwa na beef.
Ah, hiyo inakuanga tu. Hii hata kama wewe umejoin saa hizi, uende hata saa kama grade 9 wanakuanga huko.
Hao majamaa walikuwa wanakuja shule yetu wanatuchapa.
But day
Si mlikuwa mnakuja shule yetu mle?
Nyinyi pia mlikuwa
but day
Tumekuja mara
weak.
na boys, nyinyi naye mnakuanga adui yetu mbaya sana.
mingi sana tukawachapa.
Mi kitu alinibamba ni story fulani aliniambia wako mlienda funky shule yao. Hadi jamaa fulani bana anaendesha basi yao.
Akaingia kwa basi akadrive. Ule jamaa alikuwa anaitwa nani? Though aliuliwagwa by the way.
Yaani
Oh.
Ni jina fulani mkisikia mtamjua.
Mandruli.
Alikuwa very notorious hiyo shule yenu. In the years kitu 20 2021 hapa alikuwa form 4, 2020, 20.
Oh.
Ah, huyo ni kina nani, the likes of kina nani, hii Mbogi walikuwa wanapenda kuandika manini kwa wall.
Au vijana hao, one of them hao.
Hawakuwa na taki na hawakuwa na nini. So kulikuwa na ring leader alikuwa anatoka Manyatta. This guy alikuwa amenyoa kipara sana, alikuwa msumbufu. Ule sasa alikuwa anavuta bangi hata kwa parade.
Ah.
Bro, kwa parade na bro, man.
That guy alikuwa, ule alikuwa unruly. Mpaka naambia principal, we penye imefika tu, we ni uwe. We ni uwe.
Ona kina nani?
Lakini
Day tumeona nini ikabaki?
But kuna jamaa amedeal na nyinyi anaitwa Mwaturo ama
Waturo.
Mwatura amepiga watu hapo vizuri sana.
amedeal na nyinyi. Nasikia alikuwa anawapiga hadi ngumi.
Waturo ametupiga.
Kisikia unaenda kwa Mwaturo wanaona.
Maturo alipataga nikienda kuongeza uji.
wewe unapigwa juu ya food na kuna watu wanavuta bangi, bro.
Ya, kuna wenye kuna mwenye anauza.
Oh, mwalimu pia amekosa kazi ya kufanya, msee. Yeah, but hiyo ni ngori. Lakini kitu mimi hujiuliza, so for someone like you pia, ulikuwa unafanya nini ku prevent yourself from kuingia kwa influence ya wasee kaa hao?
Yeah, first of all nilikuwa mi ni msee mwenye nikifanyanga kitu naangalianga background penye nimetoka. Nasemanga saa nikianza kufanya hii mamangu atasemaje?
Yeah.
Alafu mi ndo first born kwetu.
Ngori.
Mi ndo naangaliwa. Sema Unaona ni yeye, ndio huyu, ndio huyu.
Unaona vitu ameanza.
So unaona vitu kama hizo. So unapata watu wangekuwa wanapika vitu za mboga, wanafanya nini zao, sikuwa nashughulika na wao.
Wewe uko class unaandika mistari.
Kitu ilikuwa inanisumbua tu ni mistari. Hapo naye nimepiga scenes mingi za music.
Walai.
Naweza kosa hata shule nisikie event fulani. Ah, naenda.
But ni wewe unajua ulikuwa na chase do, bro.
Yeah.
Wewe ulikuwa unatafuta hiyo pesa. So umeingia high school, umemaliza.
Nimemaliza. So after kumaliza, after form 4, vitu zinakuanga mingi sana. Unasema, "Ah, ningie kole ama ningie uni," because ushakuwa mkubwa, lazima umake decision. Inakuanga decision pia ya msee. But for me it was different because nilimaliza tu high school if I told my mom I'm not exceeding to this extent, like sifiki hiyo level yenye nataka. Sitaingia in any nini yenye nataka. I just want to be me. Niwache tu niendelee na mziki. Nitaisoma hata kama nitaenda course yake, hata in any nini, nitaenda nifanye diploma nini hadi certificate level. So mamangu ni msee mwenye ananisupport sana. She told me, "Manze, mtoto wangu, we fanya kitu nataka. I'll always support you, I'll always be there for you. Anything unataka nitakuwa na kusupport."
Big up to huyo mama, man.
Ni yeye.
Wazazi kaa hao ndo tunapenda. Na pia I hope si ati financial background yenye ilikuwa nayo sasa ndo ilifanya sasa uka kill dreams zako za kusoma. Ama ni wewe ulikaa tu chini ukareflect ukasema, "Bro, mi nikiangalia huku nyuma." Mko watu wangapi kwanza?
Kwetu tuko watu ni tano.
Tano.
Eh, ndio tano.
So tano na wewe ndo first born.
Mi ndo first born.
Unaona kitu kaa hiyo. So juu unapatanga mafamili zingine unapata wakilack hivyo bana. Maybe huu ulikuwa na interest unataka kuingia uni, but unakalishwa chini unaambiwa sasa wewe unaona kuna wengine nyuma yako. Wewe umesoma umefika hadi hii level.
Hii level.
Tuachie hadi wengine waendelee. But it's good, man. Unajua as a firstborn pia kuna sacrifices zingine lazima umake.
Lazima.
Yeah. So ukasema wewe uendi sasa uni, uendi kole.
Yeah, nikasema siingii nini yoyote. I just want to do music because hata nikiwa high school, me by the way, I'm that one artist and wacha tu niseme hii kitu pia leo. I won't say in any way I will say this, like I'm one of the top top artists in Kisumu mwenye ashailipwa through a contract. Mi nishaipigiwa simu na watu wa Betika hapa Sports Ground when I was in high school. Walai nipigia simu kwanza, in fact walipiga simu ya mamangu, kaniambia, "Hey, Spitter ako wapi? Kuna do fulani hapa watu wanashindania, but si ile kompe hivi hivi, nataka tu kijana kuja sign contract, tutampea hiyo do, but anajifanya ni competition. Juu yeye ni mno."
Yani mnoma, yeah.
So ile time walipigia mathe, ilipata kama niko shule. So mi nakuanga, I think music pia inakuwa imeni drive in a crazy way. Imagine nimetoka shule, naingia kwa nyumba, mother ananiambia kuna mtu alinitafuta. Now I'm calling back. After calling back, wananieleza kila kitu. Nakaa tu kwa nyumba nasema kesho siendi shule, kesho I'm going to do music. Na najivaa vizuri, naenda hiyo event. Napiga hiyo event, na make sure nikitoka hiyo event naenda kwa gate ya shule, nachukua homework pia. Juu pia kuna notes nini.
Definitely, yeah.
So naenda huko nachukua pia notes, nafanya. So ilifikaga point hii lifestyle pia nilizoea mpaka class teacher kaniita. Class teacher kaniita akaniambia, "Oscar," you know by the way, my official names are Oscar Ochieng.
Walai. Two Oscars in the house, man.
Oscar Ochieng. Oh,
Crazy, man.
Building.
oh, pia ni Oscar.
Mi pia ni Oscar buda, yeah.
Oscars.
So unajua ananiitanga Oscar. "Oscar, you know you are a bright student." Naambia, "Mwalimu, ishakuwa ishakuwa. Nini ishakuwa? Mziki ishakuwa." Ah, kneel down, ananichapa ananichapa, narudi class. So ni kitu yenye nilikuwa nimezoea mpaka ilifika tena point walibidi waweke, inaitwaje, au maseniors wa principal, bidi waambie principal aniongeleshe, but sikusikia. Mi na mziki sikusikia.
Mziki si ndio imekufikisha mahali umefika sahii, man. So hiyo gig ya Betika kwako ilikuwaje?
Ilikuwa gig moja fiti, ilikuwa gig moja safi sana. Walinionyesha that music pays. They taught me that in a professional way an artist can earn more. They taught me something called professionalism again, because there we are not dealing with word of mouth. Pale ni contract.
Contract. Contract inasemaje?
Contract. You must understand. And Zile terms and condition, they have their own lawyers. You know, these corporates work differently. Pale walinipea hadi mtu mmoja mwenye his work was to articulate every word, make me understand, make me understand myself, fanya hivi na hivi na hivi. So utapata hata nikifanya nikisaini contract, it was so so easy nikuje kuelewa. Hata deposit walieka 10,000. Mamangu alirukanga.
Alisema mtoto wangu.
Kwanza hiyo siku alichukua tu 9,000. Kaniambia mi ningoje hiyo ingine.
Sa alikuachia thao.
Aliniacha thao, aliniambia hii thao nitulie nayo ningoje ile 10,000 ingine.
Ah, vile inafaa, man. So what were the according to Betika, terms of the contract zilikuwa nini? Ilikuwa ufanye nini?
Terms of the contract that first of all lazima ukuje ukiwa neat. You must adhere to their time. You are given the stage limits ama time, zile sequence umepewa. Spitter nafaa perform saa kama hii na hii na hii competition if it, but it was something like Ilikuwa ni competition.
Ilikuwa competition. Mlikuwa marapa wangapi?
Kwa marappers wanne. Can't remember.
So kwa hao marappers walikuwa na select.
Walikuwa na select. Like au marappers wanne Betika waliwaita, unajua for you to be called walikuwa naangalia the best na nani hapa Kisumu anachatisha. So it was me, Swale, this girl.
Bro, na huyu Swale ako wapi? Swale nilimsikia. Swale hata nani alimtaja, Rich Kent. Alikuwa anasema Swale alikuwa mse mgori, but
Swale was one of the top, top artists. In fact, when I was growing up, I wanted to be like Swale. But I don't know, ni drugs, wasichana, you know, Kisumu.
Hiyo ndio kitu inasumbua wasanii. Kusema tu ukweli.
Kisumu yetu hii.
Drugs, man, ngori.
But ile ya Swale I think pia tu ni kujimanage tu nilimshinda. Juu alishakuwa msanii mkubwa.
So fame.
So fame tu ilikuwa na mdrag. Just nani ajui Swale Kisumu? Swale was known. In fact, Swale was the first artist to shoot with Ricky Beko a video hapa Milimani. Ricky Beko from Nairobi called Swale. Kamwambia Swale, jipange tufanye hii. So ilienda hivyo.
So it was you, Swale, there was a lady.
Queen Rose. And there was this rapper anatoka Nyakach, nimemsahau kidogo.
Queen Rose pia ni umtoi. Bado ako shule, si ndio?
Umtoi. Bado ako shule. So tulipiga, wakapata winner. Obvious, unajua tu winner rap battle mimi nakuanga mbaya.
Sasa wewe ndo ulikula hiyo kitu.
So video ilikula.
But you know it's funny, which year was this?
Ilikuwa 2023. Haijakawia, si 2023 hapa.
2023, that is sahi tuko 2026, like 3 years back, si
26.
3 years back, yeah.
ndio?
Actually two.
Yeah.
Yeah.
So contract yako, mi sasa hapa ndo napenda kuchambua contract sasa. Nilikwambia maswali zitakuwa moto. So as per your contract, yeah, iza. As per your contract ulilipwa, contract ilisema unafaa kulipwa how much? 20K.
20K. Yeah.
So hiyo ni 20K ya kuperform tu.
Hiyo ni 20K ya kuperform tu. But kuna tips because pale kulikuwa na stakeholders, different people. Ukibamba crowd, there was some people wenye wanasimama tu na token. They appreciate. Like Queen Rose performed, yes. She was given some tips and yeah, uko sawa.
Uko sawa, yeah.
I remember myself also when I was performing, there was this girl kuja tu na 7,000 on that stage. Kwanza alirusha tu moja moja juu ile speed yenye msanii alikuwa na rap nayo na venye nilikuwa serious kwa stage.
Akakusplash na
Yaani kwa stage mimi nakuwa serious sana.
Niliona, man, niliona hizo ma performance zako, yeah.
So niko hivyo in terms of contract, I don't know ulikuwa unauliza, so ulishauliza terms.
Sawa, so ulipatiwa hiyo, tuseme sasa fine, hiyo 20 ni ya wewe tu kuenda tu kucompete.
Ni ya wewe, yeah.
So did they give you something after you won the nini competition?
I won't lie, hawakunipea.
Si sasa hapo ndo mi nakuanga na questions na wase. Juu I'm sure ukiuliza Queen Rose maybe yeye pia alipata the same deal. Ukiuliza Swale, definitely same, or maybe hata yeye alipata more.
Swale.
Yeah. But now kitu yenye inaniuma, man, mtu amekupatia contract ya hey man, company ka Betika ya contract ya 20K hiyo kwangu mi
Na wewe ni number one.
But we knew we knew everything kwa sababu mwenye alituconnect, mwenye alikuwa anafanya hii connection ya wase wawili, sisi na Betika, tulijua tu alikulia hapo sana.
inakaa madharau, man. Alikula vizuri.
But that time, remember, sisi 20K was too much for us, like ilikuwa pesa mingi because hiyo time Queen Rose pia ndiye alikuwa anaanza. Hiyo time mi ndo nilikuwa nashika Kisumu. Hiyo time Swale alishashika, lakini Swale alikuwa anataka ile wider audience.
But don't you think, Jumio pia anasemanga when the deal is too sweet, think twice.
Think twice, yeah.
Ndo akutafutia mpaka lawyer mwenye akae na wewe chini akuexplainia into details.
Hawa ni watu wenye wanataka usaini kitu.
Obvious, obvious.
Unacheki? By all means lazima usign. Hatusemi sasa tuende question, already contract ilishasainiwa, wewe ulishaenda ukachapa show. But kitu inanibore ni wase wana take advantage of wasanii. Hiyo ndo kitu ni bo vibaya sana. Juu wewe niko sure at that time, imagine wewe ungekuwa na wakili wako mwenye anakurepresent ama ukuwe na manager mwenye anakuelewa wewe kama Spitter 99. Bro, hapo ungetoka hata na clean 250 Gs.
Yangu safi.
Juu fine, mi si mmenitafuta mi nikuje ni perform, ndo hiyo mmenipatia 20 ya ushindi. Juwezi niambiwa wanaweka rap battle and then hakuna pesa mnapatiwa ya ushindi.
True.
Yeah, man, hapo kuna mchezo ilicheza na huyo jamaa alicheza hiyo mchezo.
Mchezo wa town
Ye aliona tena akaenda.
Bado unajua hiyo time, bado unajua hiyo
Akasema hiyo
Ah, Spitter aliona bana ameguza mbao.
time 20K.
Mbao hii mbao bana.
yeah. Kwanza walimpatia 10 ya kwanza.
Bao hiyo ni pesa,
But unajua
Alafu hiyo
Bro.
pesa bouncer hapa
shoot tena imebaki.
ukiwa high school pia
outro.
Ah, hiyo mbao nayo ilikuwa mob na
By
unaona tu mbao ni pesa mingi.
yeye.
the mwambie bado ukiwa high school bana 20K ni pesa mingi.
We hata 5K ukipewa unaona umepewa do.
Kwanza
2K kwanza, anza tu na 2K.
Ah.
umeona hata limit yake na madhe alimwachia nyanga.
Juu zi ukiwa high school. Ona mazee alimwachia thao.
Hiyo tao moja. Hiyo tao hata kwanza ulibambika tu sana. Baada hata
Nilibambika tu.
Juu anaona,
ulikuwa tu sawa.
Ningoja ile 10 kwanza.
and I think hata watu wa Betika waliona hiyo, juu wakaona these are
Si watu wa Betika. Huu middleman hapa.
oh, middleman. Yeah, oh, aliona hii akaona this is a nice schooler.
Hao ni students bado.
Ana nini, ana majukumu. Unajua ukiwa
And do
Anahitaji hata
high schooler,
you know the funniest part na hii story? Do you know that this guy mwenye alituita hii Betika, this guy was one of my silent follower. Ushaonanga ile mtu anakuonanga lakini akuambii.
Bas, kwanza hao ndo the worst.
ndio maana alijua two steps zako.
Hao ndo the worst.
Sasa hata ile
Ashajua ma weakness zako zote, anajua huyu.
zote.
Ah, huyu nikimpea 20, huyu anakaa naumia sana.
Wacha tukulie huyu mzee.
Nikimpea mbao
Atanyamazia.
Nikimpea 20 atakuwa sawa.
anakubali.
Unacheki, but hiyo ni ngori. Yenyewe hiyo ilishapita. But wase wana take advantage of wasanii, man, tuache ufala. Kwanza kama ni watoi wa shule kama vile huyu msee amesema, bro, hiyo tunaweza kupeleka huko ndani child labor ba. Wewe umetumia huu mtoi mdogo wa shule kumake sure ameenda ka expose talent yake. Maybe kuna dofitu ulipewa ukanyamazia. Ni mbaya, but anyway, hiyo ndo town.
These children abuse, eh?
Ni child abuse.
Children, juu kulikuwa pia na Queen Rose.
Juu kulikuwa na watoi wawili.
Queen Rose pia.
Watu wawili.
Wewe. Yeah, but anyway, ulienda ukashinda.
Waambie.
How did you feel ku win hiyo nini?
Nilisikia fiti.
Considering hapo pia ulikuwa na msee ka Swale mwenye ulikuwa una look up to, ulikuwa unasema huu ndo msee nataka kuwa ka yeye.
By the after hata hiyo win, vitu zilikuwa mob Kisumu.
The goat.
Because at the same time nashinda hii kitu, controversy zinaanza. Controversy ilikuwa inakuja pande yangu. Nimeshinda hii kitu, kina Queen Rose walishaenda internet. Sijui manager wa Swale ameenda pia sijui wapi kusema venye mimi like nilikuwa favored kwa hii ushindi. So after that, hata by the hii ushindi hata siku nini, sikusikia utamu yake. Juu after kuishinda tu wewe unaenda online umetusiwa paragraph. That event sijui what not, that guy was not logical, vitu mingi.
But wewe kama rap battler bana bro, si ungechukua tu ni kama tuko rap battle na wewe pia uandike mistari za sasa hapo ndo beef inafaa kuanza, bro.
But do you know karibu catalog ya Queen Rose, hii catalog ya Queen Rose, do you know almost half of that catalog mimi nimekuanga dissed in those songs karibu mingi.
Sasa wewe una mtoto wa primary anakudiss bana,
Oh, nasikianga
Sahi ndio ako form 3 ama form 4 saizi.
naona. Bro,
Sasa yako form 1.
Ah, ako form
cheki bana,
Ndio ako form 1.
1.
Na ako form 1.
mtoto wa primary anadiss huyu msee bana.
Kwani mlikuwa mna rap akiwa class 2?
Alikuwa si umejua huyu mtu alipata wave mapema.
Oh.
But yeye alikuwa Luo rapper. Me, I was not a Luo rapper, bro. Mi ningetaka kufanya Luo rap ni sahi hata hakuna mtu angeniambia. I think you know venye si ufanya Luo rap. Mi ningefanya Luo rap, by the way, on a serious note, I was on a, ningekuwa level fulani, but that was not my pace. That was not my thing. Me, I was raised and born places zenye marappers who rap different. Hip hop yangu tu ni hip hop na venye ina flow, saa zingine naipiga fast rap ama ni hivi. So unapata hata time yenye nimeenda event Kisumu, hata huu manager wa Queen Rose ananitafuta, ananikete chini, ananiweka chini ati anataka kunipea advice. Bro, mi mtu asiai ni advice. Okay, advice inafaa ikuje, but bro ametaka kuni advice mara mingi bana. Ye sasa amegeuka chairman bana, kila saa kinipata fanya hivi.
So anakuambia nini? Yeah, ideally you
Okay, idea yake ilikuwa ni mimi ningie Luo rap, nipige Luo rap. Naambia hiyo ndo kitu na sell sahii. So alikuwa na feel na waste potential hii side ingine. Ati manze We si Khaligraph manze, we si Okto. Kina Okto waling'ang'ana 20 good years ndio hiyo kitu walipe. Ambia manze, oh, we si Mungu bana, we si Mungu. Manze, kuja hii side ingine.
Itajipa.
And by the way, I saw that there was one of my clips who zilienda viral. Hii ya Luo rap. Na niliona kienda na inaendanga haraka. Ni kitu ina trend haraka. Wajaluo umejua wanapenda watu wao.
True.
Mangatwa follow, mangatwa follow. So unapata ina nini, una grow haraka. But that was not my thing. Hiyo haikuwa thing.
And I like watu wanafikiria ka wewe. Juu sasa wewe you don't want the easy route. Mi nataka challenge. Leta challenge buda.
Challenge.
Unacheki kitu inakuchallenge, lazima ukuwe na kitu inakuchallenge na hiyo ndo kitu poa.
Basi hoja tu hapa.
So mtoi wa prime amekudiss, wewe ulisikiaje? Ulireply to this ama ulilenga?
Nili reply. Of which hata hapo tulikuwa na arguments manze, mneti mneti, but ilikuwa for the sake of the industry because team A walikuwa wa Spitter, team B walikuwa Queen. So ilikuwa nachangamsha industry and by God's favor ama by God's nini, hizo madiss zilikuwa zinatuweka juu, watu walikuwa wanaiongelea sana. In a bad coincidence, hiyo ndo time kina Swale ali give up, kina Chief Moses. Chief Moses was a hit.
By the way, Chief Moses kuna ngoma aliimba na nini?
Chief Moses was a Hii vitu machua, vitu machua.
Yeah. So sasa wewe ndo uliua career ya Swale.
Swale hata si hatukuwa career yake.
Juu anajifanya yeye ndo the best
Sasa unajua
Swale ali give
rapper in
bro,
up.
Kisumu na Swale ako Kisumu.
umse alimdiss, ulimdiss mpaka
I think ulionaga hiyo
Sasa Swale
akafunga
diss.
amesema tu, hey, haiwezi make, man.
virago bro. Hey, ulifanya mwenzako afunge virago bro.
So unajua hiyo time yenye Queen Rose amenidiss, ndio mimi nikadiss. So mimi nilidiss Kisumu rappers. Nilidiss kila msee. Hakuna mtu sikuacha hii industry. And I'll name them one by one. Na vitu wamefanyia industry ya Kisumu. And these people, by the way, they are the same same people wanafanya industry I grow. Tunawaita ma gatekeepers. Mimi ndio najua venye utatrend manze, kuja nikusaidie. Naona vitu kama hizo. Kwa hii same same song nilidiss Swale. I talked about Swale. Sema Swale you are the best, but fanya hivi na hivi na hivi upushi nini. Alichukua personal. I talked about Chief Moses. Hadi manager wa Chief Moses siku moja alinipigia akaniambia, "Buda, tusaipatana Kondele, tusaipatana Kondele." Kaambia, "Wewe buda, mimi ni gangster mwenyewe pia.
Ilikuwa hatari. Yeah.
Mimi pia ni gangster. Ukuja tu turushane magumi bwana." So after hapo
So umesema kuna gatekeepers. Hawa gatekeepers ni akina nani?
Gatekeepers. Gatekeepers, kuna hizi events za county and I'll talk about them. Au kuna jamaa anaitwa George amesimamia county. I don't know his role. Sijui role yake. Kazi yake ni ukisha wanaletanga ma auditions. Each and every year wanaleta auditions. County imetoa hata 200K. Wanafinya finya hizi auditions, unapewa 5,000. Ukishinda uende, umoja wanachukuanga watu kila sub county. Wakisha kuchukua sub county, unapelekwa final huko county.
Kwa county sasa.
Good. County level. Hapo county level utapata mimi niliaishinda. Mi moja naongea kitu yenye imenishika pia.
Ume experience, yeah.
Mimi niliaishinda hapo. So kushinda mi I was the overall performer. Solo best performer, overall performer, nikapewa trophies mbili. I was supposed to be given 40K.
Hii event ilikuwa inaitwa aje?
Kisumu Art and Cultural. Kisumu Art, yeah, watu wamehustle Kisumu na
What?
Hii art and cultural
art wanaijua.
Wanaijua, yeah.
inafanyanga maybe.
Unaijua? Yeah, sasa venye nimeishinda hivyo, tukaomba do tulipelekwanga hivi.
So hiyo 40 hata ukuona.
Hata sikuwaiona. Ah, buda mkuje kwa ofisi. Buda mimi ndo mwesh. Sema sasa mwesh. Mwesh anatupeleka hivi. Hiyo time anaguruma gari anaenda.
Ni mbaya, man.
Imagine winner amebeba trophy mbili na hakuna pesa.
Si wase wanajua umetoka hapo na do, bro.
Na pia hata hiyo time mother alikuwa OC. It was sad manze.
Hey, hiza, man.
So after hapo tukaachana na hiyo story, but kina George is one of the failing, failing, failing guys wenye wanatuangusha. In fact anajuanga on a personal level simtakangi.
Yeah.
Hata anajua na hiyo nini group yake akina Chunga au those people manze, I hate them with passion. Ni wase hawajai saidia wase.
Direct your hate kwa rap, man. Toa this.
Niliwadis.
Toa this.
Hao watu nilataja kwa diss yangu ya Kisumu diss track. Diss track yangu imebeba watu wenye siwataki, yenye nimeona msanii anang'ang'ana, hata si mimi, msanii mwingine anang'ang'ana, anafanya kazi fiti, hawezi inua. Na wako na hiyo capability, unaona? Unajua unaweza kuwa na capability like this Ideal Podcast. Unaita wasanii hapa, hiyo ni kuwainua in another way because Watu wataona, watu watakuwa wanaona hizi clips. Watu watakuwa wanasema, "Ah, this guy anajituma, anafanya kitu moja sana. Hii ni kuinua msanii." And which this is a good job, by the way.
Yeah, thank you, man.
So unapata msanii pia akipatanga chance anataka kuwa motivated kila time. Nifanye hii, mbona sasa county haitu support? Another thing, another person I talked about, Crazy Monkey. Crazy Monkey, nikianza mziki nilikuwa na personal beef na yeye. But by time nilikuja kumwelewa yeye ni nani. But sasa mi nilikuwa nachukianga Crazy Monkey because Crazy Monkey on a personal level, Crazy Monkey amezaliwa kwa watu matajiri, ni watu wako na do and he's good in what he does.
What he does, yeah.
And sahii nasikianga anajiita sijui audio doctors.
Yeah, wako na hiyo group yao ya audio doctors, yeah.
Hiyo, yeah. So hiyo time nimetafuta Crazy, nikamwambia, "Hey, Crazy manze, I'm an upcoming rapper manze. Manze, hebu nisaidie in anyway." Si unajua Monkey na kizungu zake. So nikaenda kwa diss nikasema, "Monkey wewe, wewe, wewe. Ah, bana, bana, wewe bana, 15,000 tatoa wapi bwana?" Aliambia tulete 15,000 for a single track.
Wewe ulilia 15,000 kwa diss, bro.
Hallelujah.
Monkey wewe, wewe.
Sasa hiyo time wamechukua hii track wakapelekea Monkey. Monkey sasa atazama sema, "Eh, huyu ni nani?" So Monkey pia akaanza kufanya uchunguzi urapa ni nani. But by time, because I remember my first time going to Nairobi, nilifanyanga diss ya King Kaka, nilikuwa kwa auditions. Nilidis King Kaka na venye King Kaka relationship yake ilikuwa affected.
Na
Na Nana.
Na Nana.
Witi, yeah. I think ilikuwa hii nini fulani.
Na Witi. Hiyo ndio imefanya hata at least hata hiyo hapo ndio sasa watu wameanza kukujua.
Watu ndio wamesema this guy Next Bas.
Ilikuwa inaitwa Next Superstar, si ndio? Yeah, kulikuwa na Motive, Size 8. Size 8 akasema atakupatia marks zote. Alikupea zote?
Alilipa kwanza, nilichukuliwa lakini service, nilitolewa service vibaya bwana.
Nini ilifanyika bwana? Kwani walilipa mtu? But anyway, unaendelea na hiyo story ya Monkey. Unajua one thing mi nimekaa na Monkey sana.
Wacha.
Monkey ni msem smart na anajua kitu anafanya. But Monkey, I don't blame him vile yuko juu ya ameniambia amesaidia wasanii wengi sana.
Sana sana.
But wasanii wanakuja Oh yeah, wanamfuck up.
I can recall, yeah.
Wanamfuck up in a sense that msanii ni wa Kisumu hapa ndio. Msanii Monkey atamsaidia kugrow. Msanii atagrow, but ile tu hata recognition tu yani ya kusema tu
Big up.
Msee alinisaidia.
Huu msee, huu ndo alikuwa producer wangu bro, huu ndo alikuwa nini. Yani that
I remember Monkey played a big role kwa career ya Pesi, by the way. Monkey ameplay role kubwa sana kwa nini ya Pesi. Hii ngoma ya Pesi yenye imetrend Kisumu.
Mi huyo msee hata simtaki bana. Huyo jamaa anakalianga huyo Pesi yako na roho chafu man.
Nani huyo?
Mi Apesi mali huko na kuchukia. Mimi nakwambia bro. Hakuna kitu utanifanyia.
So kuna track ya Pesi iliai trend ya Kublus. Do you know Monkey did that track from scratch without a penny? So hii time yenye mi na diss Monkey, Monkey alikuwa anafanyanga uchunguzi yangu, huu ni nani? Because Monkey anakuanga atakangi tu kurusha maneno, taka kujuanga huu ni nani. So ile time Monkey amefanya maneno, nikatrain Nairobi, akaanza kunichunguza. Monkey aliniinbox mwenyewe akaniambia, "Bro, we need to talk manze." So ile time yenye pia narudi Kisumu, nikaenda kwake hapa Migosi. We talked. Nikajua, man, unaweza diss msee kwa track, lakini ukikaa naye umjue, the guy has something here.
Yeah, akona sense, anasema.
Let's acknowledge that, by the way. Monkey akona kitu hapa.
My only worry is, man, unajua sasa msee ka huyo, kuna maproducer yes wenye bado wako under his wings, but akili ka hiyo ikienda buda,
Ile akili yani.
Kisumu tutakuwa tuna produce mangoma kweli?
Kwa industry msikubali akili kama hiyo iende bana.
Kila mtu ni best.
Ndio maana mnasema bana, at least wasanii kama mmeshikana mnaweza enda far sana.
Hawa washikane hawa.
Sasa ni shida, umesikia huyu amekimbia ameenda Nairobi.
Hawa hawataishikana.
Umesikia ashaenda Nairobi huyu.
Lakini mimi mwenyewe mi naweza shikana na msanii.
Hawa wakishikana labda mashati hawa.
Mi naweza shikana na msanii.
Usikie kwa lines.
Naweza shikana na msanii, lakini joka, msanii joka ajielewi. Ni ngumu nifanye nayo sana. Because at the end nitaka hii mziki kulipe. Nataka at the end unataka ujivae, ulipe rent.
Yeah, true. At the end of the day we pia unataka watu serious, mtu mwenye ana put in the work vile una put in the work.
Ufanye mavideo. Watu serious, unasema, Huyu ako na kitu.
Yeah, na hiyo ni ngori. So ulisema mkakaa chini ukasikia vile alikuwa anafikiria kanini.
Tukaongea, kajua this guy has something here. Manze tuliongea more than 2 hours. Yeye ananichapa ma lecture. Ya bana Spitter manze, achanga kunidis. Elewa, si ati mimi nachaji kitu iko hivi. Yani we talked like Hata kuna time fulani nilikuwa na travel, Maki akaniambia, "We buda, ukirudi Kisumu nitafute tuingie hapo nini Donga hapo tukule samaki wazee." Nikajua mambo iko sawa. Mambo iko sawa.
Iko sawa.
Na mi hupenda venye Monkey, unaona kitu alikwambia, nitafute tuingie Dunga, si ati nitafute tuingie club, sijui.
Kwanza pendangi club.
Wewe nitafute club ingine.
Unaona msee form zake zinakuanga tu yani. Huyo msee ako tu out of ako kwa dunia.
Na ile gari yake ile inaliaga, ile gari yake.
Hiyo huyo msee saizi ako na studio fulani hapa hivi.
Oh.
Bro, namsikianga tu akipita man. So ni nini?
Oh, ako na studio hapo kando?
Yeah, ako tu na studio, yeah.
Oh.
But Monkey anafanya kazi fiti sana. Niliwahi mdiss, nikadiss, nimediss marappers bana. Nimediss marappers kama TNT wale kwa majoka tu Kisumu.
Umesema you don't take prisoners, bro.
Hey. I think by the way, on a serious note, I'm the most hated rapper in Kisumu. Najuaga tu hivyo.
Not only in Kisumu juu we nimeona madiss zako.
Mi wasanii wengi wananichukia.
Yaani huyu msee ana diss hadi Khaligraph Jones, hadi King Kaka.
Yeah, bana.
Mpaka unashindwa.
Yaani kuna hii nini fulani, kuna hii sijui niite diss track.
Anaenda kudis King Kaka bana kwa audition.
Ilikuwa na mbele yake bro.
Mbele yake tu nako hapo. Hadi walikuwa na size 8 na Nana Witi.
Niko sure hiyo kitu niko sure kitu ilikuwa inamuuma tu, ni tu vile yako anaweza
Sasa alikuwa judge, hakuna kenye angefanya.
Yeah, so ukasema ukadiss wasee,
Nilidiss wase. Hiyo track ilienda, niliona leta reactions mingi Kisumu. So after that kupiga hiyo diss track, nikaendelea tu na maisha yangu pole pole. Now until the last moment after finishing form 4, because hii diss track nimetoa form 4 kama namaliza. Remember that, because nimetoka Betika nikapitoa diss track ikaenda.
Kasema hiyo pesa yako kidogo upeleke studio.
Nikamaliza ni ya studio. So nikamaliza form 4.
Yeah.
So kumaliza form 4, last moments nimekaa na mam, nimekaa tu area, nikamwambia mam, manze, I just want to do something new, like I feel Kisumu nimeshinda.
Ume outgrow.
I need to grow, nataka kulearn. Alafu nataka kujua industry na run aje. Alafu nikiangalia social media pages zangu, I wasn't growing. I wasn't growing. The same same Spitter niko na 5K tell me, mi ni rapper najulikana Kisumu, lakini niko na 5K followers Facebook. Instagram sijui ndo niko 200. Nashindwa, dada. Mbona sioni kama napata followers? Alafu sipati engagements. That time nimekaa chini, I remember my first day ni kuenda Nairobi. Man, I suffered. Eish. I suffered bana. Babangu alikataa kunipea fare kwenda Nairobi. My mom that time tena ugonjwa wake tena imerudi. My mama akarudi hosi. Babangu amekataa kunipea do. I need to go to Nairobi.
Na hii Nairobi hata mali unaenda, do you have a place where you're going to sleep?
So the sina, like I have no clue. Sina hata penye naenda. So nikajua manze niko na aunt Nairobi. Acha nimpigie, nikapigia aunt nikamwambia anaweza come any day. Wewe nitegee tu. Nikamwambia, ni sawa. Alafu unajua auntie yangu ni wale wase wamesoma, na unajua kama auntie wamesoma.
Bro, na wewe naye umekataa, umesema mambo ya university ukanyage.
Sitaki.
Unaweza somewa.
Bas. Sasa
Umesema
Unaweza somewa bro.
Utaenda hapo bro. Sasa ni kama una link hii kitu sasa.
Si mimi najua bro. Hizi ni vitu tunaona.
Umekata kwenda course yoyote, umekata course na unataka kuja kwangu na unajua huyu ni
Bro. Hey.
ni msomi.
Buda.
diplomat huyu. Ni msomi.
Unasomewa ka nonsense.
So nimeanza kutafuta fare, nikaingia Kibuye nikaanza kuuza manguo. Imagine hii pesa napata, manze pesa ya mama ya hosi ilikuwa inanikula do. Narusha. Unajua mimi ndo first born. Narusha do.
Wewe ndo tegemeo.
Daktari sijui anataka nini, narusha pesa. So napata nafanya kazi lakini si save. Pesa na save ni 200, so 2, so 1, haikuwa inanisaidia. Sikafika point yenye nataka kutravel. Niko na pesa ngapi? So 2. I said to myself, manze, I'm Spitter, manze, I'm a rapper. Niko na wase najua bana. Hao wase ndo nakufa nao hii siku. Man, nimetoka kwangu, nimetoka kwetu na 200 na bag yangu. And I had faith. Unajua mimi ni msee nakuanga na faith sana. I told God, God, ni wewe ndo umesema nitoke Kisumu na sijui penye naenda. Hata kwa auntie yangu akinifukuza, ni wewe ndo nakujia. Sasa hiyo time naongea na Mungu.
Bana, unajua huko ni Sayuni ulikuwa unaenda. Ati ni wewe nakujia.
So nimetoka nikaingia stage. So there was this guy nilikuwa na travel naye anaitwa Mziki Eric, he's an artist, but though ni yeye ashagrow, anajulikana, ni msee ako na numbers. So Mziki Eric ananiambia, "Buda, tushafika stage manze, tukate tiko. Tukate tiko manze." Ambia, "Buda, wewe tulia bana, wewe tulia, usinipeleka na haraka." Ambia, "Wewe unaniongelesha hivyo? Ah, mimi naenda." Nimeona amekata tiko.
So naanza kumwambia, "Buda, kuja hivi."
Hebu come tuongee.
Come tuongee.
Na hiyo time ulikuwa na kiburi ati usinipeleke na haraka.
Na hana kitu.
Na anajua kiburi ya kukosa, bro.
Na So ile time nimemweka hivi na kuanza kumwelezea, "Manze bro, fanyaje, niko na so 2 hapa, niweke kitu manze, nijazie."
Nijazie.
"Buda, buda, si ungesema mapema, lakini tani pesa so 2 sawa, so 2 ni 400, niko na 400 sasa. So hii 400 napiga hesabu kupata thao ama 1200 manze. Nimecall call masimu, nimecall call wasee, sako yangu manze ni wale wase watu wa 50 so 50 so. Kasema hizi 50 so nikisanya tatosha.
Na bado kuna wale wa so utadu.
Nikasanya hadi punch. So nakumbuka mwingine akiniambia, "Buda, buda, hii maceleb tunawajua, kesho kesho hapo uta make it, alafu kose kushika simu yangu.
Utusahau.
Siwezi kukupea pesa yangu." Aliniambia live, "Siwezi kupea pesa yangu." Ah, nikasema ni sawa mazee, mi sina otherwise. Ushasema yako mazee, nashukuru sana. We keep supporting, we support mziki. Ni sawa. So hiyo time nimekaa stage, tumekaa stage hadi saa 3, saa 3 usiku. So tumekakaa hapo, and that time I think Mungu ndiye alikuwa ananiongelesha. I was performing in Kisumu, I was a rapper. Then there's this MCA called Swaga, Okech Swaga, MCA wa Kondele. Big shout out to Swaga, man. Swaga penye huko bana.
Best ya ule jamaa.
Ah, jamaa notio, huyu msee anafanya kazi, man.
Ah, Swaga naye ni mzee mzee.
Swaga alikuwa jamaa yangu because nilikuwa na perform Kisumu na alikuwa ananiona. Na aliniambianga shida yote ikiwahi kushika, pigie simu.
Nipigie.
Kwanza mimi mwenyewe amenipeanga namba yake ya mfuko, si ya kazi. Mimi amenipeanga yake ya mfuko. Moja yako na nini mbili. Kuna lines mbili kama mtu wa siasa. So mi alinipeanga nini yake personally, nikamcall. Kaambia, "Bana Jatelo bana, best rapper amekwama stage bwana. Na naenda Nairobi manze." "Ikwamo? Namba yako ya Safaricom?" Tuma thao 2. So venye alituma thao 2.
Ngori. Big up to msee, man.
Swaga naye anasikianga mayouth bana.
Nasikia mama youth sana. Tuma thao 2. So tumechukua punch, tukanunua chakula za kutravel. Punch tuta Umborio. Umborio pia alijua aliplay role kubwa, alinipea so 2 manze. So tumefanya fanya hivyo tukafika Nairobi. Now this where everything started, like Nukes ilianza. Kaenda kwa nyumba ya aunt. Aunt akanikaribisha vizuri. And that day, next day nilikuwa na interview mahali, a radio station called nini? Ghetto what? Ghetto Radio.
Ghetto Radio, yeah.
Ghetto Radio.
Kuna Ghetto kina nani walikuwa huko. So nani ndiye alitafutanga TikTok. So nikaenda interview. After kwenda interview nikamaliza, nikarudi kwa nyumba. Tulikuwa naishi Roysambu. Hata naishi Roysambu. So nimeenda Roysambu manze, napata vitu zangu nje.
Walai.
Hey, bana, first day natoka interview napata vitu zangu nje.
Na hiyo ndo the first day, bro.
Nashindwa aunt, kwani rada? Kwani nimekosa? Akaanza kunipea excuse, the government sijui kizungu mingi. Si the government wametupea nini, wadadimulisha hapa.
Notice.
Na kuangalia nyumba hakuna kitu. Nikasema maybe anasema ukweli. Not knowing aunt alikuwa anaenda kwa nyumba ingine because of me. Because first of all, sisi familia yetu, masangu ni msee amechukua poverty na tukula. Sasa huyu jamaa, huyu mtoi ataniambia nini Nairobi? Hata alinilenga, kaka vitu zangu nje. Lazima sasa nitafute place ya kuenda. That's the time nilipigia my G Mistari Mbaya. This artist called Mistari Mbaya, anajulikana Nairobi. I called Mistari Mbaya nikamwambia, "Bro, mimi naye nime give up na life, nitajiua hata hapa manze. Sina place ya kuenda." Sasa akaniambia, "Yes Peter bana. Wewe usikii wewe ndo best rapper Kisumu na sisi tunakuangalia. Kujiua tena imetoka wapi? Wewe ngoja." Mistari Mbaya akapiga masimu simu, akapiga masimu simu.
Kumbe ulikuwa serious na hii kitu ya kwenda God bana.
Ya kuendea nani Sayuni.
Msee.
So Mistari Mbaya amepiga masimu simu, akacall wasee, but alijaribu. Baza kupata mtu, but alijaribu. But akaniambia kulala nje hautalala. Akanitafutia place, dem fulani alikuwa rapper. Mnamjua Kanambo Dede.
Walai.
So Kanambo Dede ni best yangu sana.
Kanambo.
So Kanambo Dede ndio brother yake alinisaidia place ya kulala, wanaishi pamoja. I stayed there for mpaka wananiambia nikaa hata for a week, but mimi nilikaa pale 2 days. Nikaenda hapo nikalala. Ile time nikiwa TikTok, jamaa wa Ghetto Radio kanitafuta, kaniambia, "Spitter, uko aje? Kuna auditions mahali." Auditions gani? Ya King Kaka.
Ya King Kaka, wana hii next superstar wanatafuta marappers.
Yeye ilipata kaka Kanambo na King Kaka washashikana ama bado?
Hii pata kama King Kaka ashachukua Kanambo. Kwanza ile nyumba yao King Kaka ndiye analipa. King Kaka amemchukua kama mtoi wake. So ile time naambia hata kina Kanambo naenda auditions. Kanambo alijuanga mimi ni rapa mngori. Alikuwa kwanza ananitaga the next OG. Ya, OG, Wodala.
Ndio maana jina Spitter Jones.
Spitter Major Jones.
Na ndo ulimdiss.
So ile time na namaliza shughuli naingia auditions. Man, Nairobi kila kitu ni do.
True.
Nairobi kila kitu ni pesa. Ukitoka upige kona kidogo lazima utumie do.
Ama ujitayarishe kutembea ka punda.
Penye niko na place ya auditions kuenda na kurudi ni 300. Nikasema, Mungu nataka kuniua.
Tena unataka kukwama stage, bro.
Nataka kukwama.
Pigia swaga tena ndugu.
By then nilifikiria nipigie swaga, nikasema, swaga alishanisaidia. So kwa mfuko yangu niko na so. Nikasema acha nitafute so mbili. But God's grace, huwa nashukuru sana. I think I'll come to that point. Huwa nashukuru sana kupewa mafans wenye like mi mafans wangu, okay, naonanga since I started doing this music as a kid, I have those reliable fans, people who tell me like, bro, ukikwama tuambie.
Reach out, man.
Mazee, we are here for you, mazee. We ni msee unapiga kazi. And by the Kenyans love people wenye wanapiga kazi.
Yeah, true.
Watu watakangi watu wa mdomo. Hata Ideal Podcast ikiwa hapa, tuipige hii wiki alafu kesho muifunge, watasema, si unaona. Lakini each and every time
Tema hiyo Lakini unajua pia kuna wase wanangojaga tu, man.
Wanangoja.
Hawata appreciate hiyo work yenye umeweka, man.
Hawata appreciate.
Mtu atangoja, si unaona? Walikuja na mambio, walikuja na mambio.
Na tulisema hakuna place wanaenda.
Ona, ona mali imewafikisha.
Wakakwama.
Bro, acha mimi nikwambie.
Tulisema hakuna place wataenda.
Hii Kisumu sisi ndo hata si Kisumu, Western region ka yote, sisi ndo podcast yenye ina drop twice a week.
Twice a week, yeah.
Twice a week constantly.
Yeah.
Hakuna podcast hii Western region ishafika. Sahi tunaenda the 90 something episode.
Yeah.
Almost hitting 100, bro.
Angalia.
Angalia, wewe unafikiria ni kujituma gani, man?
Hata nilikuwa YouTube yenyu by the way yesterday. Umejuanga I'm that one artist nikifanyanga kitu ama nikienda interview fulani, lazima nifanye background check nijue venye wasee hufanya kazi.
nini inafanyika hapa.
So I was on your YouTube channel, nimeona kazi, nimeona mmefanya nini mingi sana na wasee. Nimeona wasanii, different people.
Different people, yeah. I think for me hii ni space ya Kisumu first, number one, juu ni sauti yetu tunataka itoke huko nje. And then tuende the Western region. Juu mi personally nilikuwa nimechoka na kusikia podcast za Nairobi, bro. Personally nimechoka.
Za kina nani?
Juu hakuna mse anaongelea vitu zina happen huku kwetu home.
Huku kwetu.
Unaona? Yeah, but si tutaendelea, man. Hii ni space ya wasee, ukitaka kukam, kam. But bro, kwa mtu pia unachapa kazi. Usikue tu.
Anakaa mtu mapanganga jo.
Usikue tu mtu tu ameingia tu inbox.
Umesema siku ya pesi. Sasa pesi ndio mnaita mtu.
Bro. Achana na huyo bana. Huyo ni hata msanii utamweka kategoria ya msanii, achana huyo jamaa. Usikue tu mtu ati, mi ni msanii, hii ndio kitu nafanya. Unafanya nini, man?
Unafanya nini? Tuonyeshe kazi.
Wapi kazi bana? Evidence kwa karatasi kwanza ndo tuone. Juu si pia tumechoka na mediocrity ya industry ya huko. And we want, hatutapatia audience yetu mediocrity.
True, true.
Unacheki. Hatutaipatia hiyo space. Yeah. So ukafika Nairobi maswara,
So the time yenye nimeomba do, mafans walichanga. In fact hata hiyo siku nilikuwa nataka 300 nikapata punch. Kula lunch bro, kula lunch.
Buda.
Buda, nikachukua hii do manze, nikatafuta gari, kaingia auditions. So ile time, that's the time they nililearn that manze mziki ni kubwa. Man, I saw talented guys. And I'm from Kisumu. Hiyo time nimevaa sweatpant imechafuka. Juu nilifukuzwa. Alafu kwa kina Kanambo, we were given a room, but nisemeaje, wao pia ndio walikuwa wanaanza life.
Yeah, true.
I think you understand that nini. Walikuwa wanaanza life, so kuna vitu hawakuwa nazo. Ni wasee ndio King alishawachukua, ndio wanaanza kuwalipia rent, but ni kama wao pia wataki kuleta kuambia King the honest nini, King awafanyie hivi.
The true position vile vitu ziko, yeah.
So ilipata hata kuosha manguo ama maji hatukuwa tunapata. So mi nilipanguza tu vitu zangu nika. So ile time nafika auditions nilikuwa nimechafuka. Juu ukisimama juu nilikuwa naingia
Lakini ulishiba. Shiba uli.
Heri
Tumbo ilikuwa imejaa.
Nilikuwa tu kama mchafu. Nifike kama mimi ni mchafu lakini nimeshiba, mzee.
Nilikuwa nimeshiba.
Tumbo ni safi.
So ile time nimefika pale, I saw talented guys. Everyone was dope.
Like each and every artist, kila msee alikuwa tu genuine kistyle yake. Bro, you are seeing yourself out there, alafu nasema, "Hey, bana, watu ni wanoma bana," lakini unasema, "Ah, Bado haniwezi."
Bado haniwezi.
So tukaanza maprako, akina Amina, kina MC, nini, Eddie Butita, kina so many people are out there. Watu walikuja wengi. So ile time watu wanaingia moja moja, man, I was afraid. Nikaitwa.
Inaitwa stage fright.
Stage fright.
Kwanza unafika hivi na unaona King Kaka for the first time.
And I remember mwenye, by the way, mwenye alishindanga hii nini ya Next Superstar, niliaiongea naye. I think pia ni destiny tu. Mwenye alikuwa na alikuja wa kwanza alikuwa best yangu. So nimekaa chini hapa, akasikia nikirap, kaniambia, "Hey, manze, I love your style, manze." Tukaanza kubonda ile kuongea, alikuwa Mkongo. So ule bwana aliniambia kitu moja, kaniambia, "Manze, mimi in another way, mimi nimekaa kwa church na najua vitu na nakuanga spiritual sana. Mungu ameniambia you are the next big thing, manze. Hata hii yenye mi naenda hivi, I don't know kati ya sisi, lakini I feel like star mwingine ako hapa." So mi nikajua, ah, ama huyu boy ameona ati mi ndo tashinda hii milioni 1. So nikaanza pia kujigas. Sema, ah, mama anasema. So sikuwa najua kitu anamaanisha. So tukaenda auditions, manze, I was there. Nikaingia pale ndani, seeing Size 8 for the first time, seeing King Kaka, seeing Motif Motif ndio naye nishamuona, nimemzoea.
Motif Didan.
So ile time nimepiga auditions, piga auditions, nikamaliza, nikarudi hao. So kurudi hao, man, I saw myself nitakuwa burden kwa wale wase. Juu kina Kanambo was just a street rapper. Anaenda street, anapiga shoot zake, anarudi, anakaa kwa nyumba. Anafanya nini na King, anaenda hata Kaka Empire. In fact, hata Kanambo aliniambia tuende Kaka Empire, but
Uliona, man. Wacha jani, Wacha journey yangu ikuwe yangu.
watasema Spitter ana ride fame. Wacha tu journey yangu ikue yangu. So I saw myself up there, nikasema, "Ah, manze, let me go back to Kisumu. Macha nirudi Kisumu kidogo ni akili itulie." Nikatafuta fare, nikarudi. So kurudi Kisumu, watu wa Star Times hawakuposti kitu. Next Superstar hawakuposti story hii ya auditions. Waja ipost, nikakuja Kisumu hiyo si, nilikuja, nilitravel asubuhi, usiku kanipata kwa nyumba. So nikalala, sikuingia online. Juu lazima niingie online niangalie nani ametafuta. Hiyo ndo naangalianga sana. Who texted. So nikaenda nikalala. Not knowing watu wa Star Times walipost usiku saa 3. So mi nimeamka asubuhi, umoja na trend online na mimi sijui. So na trend, nimetulia tu kwa hao. So by saa 3 hapo asubuhi naambia mama, mama, manze nimesota. So tu Masako akaniekea so, nikanunua data. So kununua data, immediately nafungua simu. Napata watu wameni mention, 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 mention. Shindwa, rada. Kwani IDCI inanitaka?
Nini inafanyika, man?
So nikaenda Instagram. And bra, let me tell you this thing. Tasema hii kitu kwa hii podcast. Manze, nyi Kisumu event organizers, nyi Kisumu MCA, nyi Kisumu DJs wenye roho mbaya, mkwende, sijui mkwende huko bwana.
Walambwe na shetani.
They should die.
Bana, udhi kuchocho bwana.
So watole this.
Kisumu MCs.
Ni watole this bana. Very soon, coming soon.
Si wote, si wote by the way, si, but kuna wengine.
Coming soon. Spitter 99 this coming soon.
Hiyo ndo time my MCs wameanza kuni mention Instagram kwa story. "This is our boy. This is our guy."
Na hawajui struggles unapitia, man.
Hawajui, hawajui the same same people nilikuwa natafuta event kwao wananiambia, "Manze, rudi. Rudi." Naambia hata stage ya 1 minute, rudi. Hiyo time nipata wameni mention wengi. Mpasho, but bro, I was in every blog. I was everywhere. Mpasho ameninini, hiyo time nini wakanitafuta. Motif akaniambia nirudi Nairobi nipige naye track. I was everywhere. Hakuna celeb hakuwa naeka hiyo kitu status. Except niliona kina Kali Okto, of which Khaligraph aliviewing story yangu na akalike. Na akaeka tu, si unajua Instagram ilipata kama tumefungua comment.
Yeah.
Comment tu fire mbili, but he didn't reach out. So mi nangojanga tu, sitakangi pia nikuwe desperate. So time nimetrend. Nikasema, venye nimetrend hivi, wacha nirudi Nairobi. Sasa nirudi Nairobi sasa for the last time. Na hii sasa sirudi. I talked to, niliongea na mamangu nikamwambia nataka kurudi Nairobi tena. So hii time yenye bado nilikuwa Kisumu, nikaanza kuitoa ma interviews, wengine wanakuja na inaitwaje? Ma proposal, ma videos nini, but zingine nilikuwa nakataa because ni wase waliwahi nikataa nikianza. Niwaambia, "Manze, hatuwezi fanya kazi."
What are your intentions now, man? Nikianza nikistruggle, amukuwa
Nikianza kistruggle, Hii ni kama venye niko hapa hii podcast. I know mi ni star, one day nitakuwa star mkubwa Kenya.
Already wewe ni star, bro.
But one day mtarecall mseme Spitter was here. Spitter was here. Na in fact Spitter ndiye aliwahi tutafuta, hatukuwahi mtafuta. You know that's the, you know, inakuanga pate hawajuangi.
Hiyo ndo narrative wasee wengi man, yeah.
Wewe ni superstar unataka utafutwe.
Apesi.
Buda ongea na manager, buda ongea na manager.
Maybe Apesi anaona amemake.
Buda ameenda Germany.
Si amekia, aenda amekie huko bana. Achane na sisi, amekie huko bana.
Hey, jo, mko na uchungu jo.
So, nikachukua time nikarudi Nairobi. So moja Nairobi sikuwa naishi peke yangu. So nilikuwa naishi na kina Kanambo. Hey, before niende Nairobi niliongea na jamaa fulani ani host kwake nini Rongai. Ni producer akakubali hiyo time na trend na akakubali akasema weko.
Okay.
Bro, nikatafuta fare, nikaingia Nairobi, nikaingia stage, nikaingia Rongai saa 12.
Ukaingia Rongai. Hizo ni jani mbili.
Manze nilipigianga huu jamaa kama fala. 40 missed calls, this guy never replied.
Shetani.
40 missed call. Unajua nilikufa na nani tena? Mistari mbaya.
Mbia bwana, nataka kujinyonga tena. Ile fikra ya kujinyonga imerudi.
Kwanza Mistari mbaya anashika simu ananiambia, rada rada bro, najua tu ni wewe. Niambia mazee nimekuwa Nairobi. Mazee nisaidie. Nilijua. Wewe sawa, wacha nione kitu nafanya. So hiyo time nimengoja call yake, of which I got a place in Lucky Summer. Kaenda nika there's this girl called Subebeto, she's a TikToker. Shout out to Subebeto. Mama Subebeto by then ni mama Rosafi sana.
Yeah, man. I think nimeona
Huyu Subebeto, huyu TikToker huyu.
Kuna time alikuwa na manini, alikuwa na trend kiplani
Alikuwa na trend hiyo. So Mama Sue is a very good person.
Sue.
Nitampea flowers zake. Mama Sue barikiwe sana. Mama Sue No, in Nairobi.
She's based here in Kisumu.
Lucky Summer.
Ah, okay.
Mama Sue alinisaidia place for a week.
Ah, nice.
Nimekaa kwa kina Sue for a week. Usu Nyamigori. Nimekaa kwao for a week. Metulia tu pale nafanya mashughuli, nikaanza kuingia Gikomba sasa. So nimeingia Gikomba, nikaanza kuhustle, kapata do ya keja. Tena hiyo do nikatumia. Unajua mimi ni msee nilikuwa napata do natumia. So nikamaliza hiyo nini, nikaamua sasa wacha nitafute tena keja serious. So nikatafuta nyumba yangu ya mabati polite. Nikachukua 2K nika rent. But bro, life ya Nairobi nimeona el tangu ninge kwa nyumba yangu. Kutoka kwa nyumba ya Mama Sue nimeishi na watu wawili different, because Mama Sue ilifika point yenye I think ule ni bwanake, I don't know, but kuna mtu alikuja tu kwa nyumba and you know alikuwa anataka space, alafu ilikuwa one bedroom, alafu pia kuna watoi walisharudi wametoka half term. So watoi wako wengi kwa nyumba, alafu wengine pia wanatoka Kisumu, so unajua pia kujimix kwa hii nini, nilikuwa naona ni. So mimi nilimwambia wacha nitafute place ingine, but I will be coming. Naenda kwa nyumba na naenda naweza ingia hata sitting room nipike, yani jikoni yao. So nimeishi na wasee wawili manze, it was hell, it was hell manze, kuishi na wasee. No, ukiishi na msee lazima work na rules zake.
Bro, alafu kuna madharau tu fulani mingi, yeah.
Madharau. Boys anakuja na demo na haja kuambia. Anakuja na demo anakuambia, buda, itabidi ulale kwa jirani manze.
Exile.
Hiyo umepigwa exile. Pigwa exile moja safi.
Polite, polite.
Moja safi.
Hadi mwenyewe tu unasema hii naye ni ngori.
Ni sawa. Ni sawa.
Enda ulale kwa nani. Hiyo jua unafukuzwa bro. So imekuwa kwa hivyo, nikatafuta nini keja ya thao 2 nikaanza kuishi. Man, nimeishi kwa hiyo keja sana, toka hapa naingia Gikomba, nafanya hivi, naingia Gikomba, nalipa rent. Ikafika point nikakaa chini nikasema, moja naangalia, mjua mi ni msee mwenye napendanga social media sana. So hiyo time naangalia social media nasema I'm not growing manze. Watu wanijui, mi tu ni Spitter tu na nimetrend video yangu moja ya King Kaka na wasee wanijui vizuri, nitajulikana aje? Nikasema this guy called Kasa Boss, I will look for him.
Bana, big up to that guy, man. Huyo msee anafanya kitu huge.
Shout out to Kasa Boss manze. Mana boss, mana leader.
Huyo msee ni mkali. I think
Ukionanga ameweka mkono hivi, jua sasa nataka kuongea vizuri. Mana boss, mana leader.
Huyo msee ni mkali.
Manze Kasa Boss
Anafanya kitu ya maana. Juu kuna hadi huyu boy mwenye ali trending man.
sana.
Nikaona after hiyo boy akaanza kutoa mangoma. Alikuwa anaimba Kasa ni goro Sijui ni nini.
Nani? This guy, anaitwaga nani? Mad Gaza.
Bana.
Mad Gaza.
Ubaya alikuja na ubaya.
So hakuna rapper Nairobi ameomoka ama hakuna rapper hii generation yetu, hakuna rapper mwenye hajapita kwa mkono ya Kasabos. Let's be honest. Nilitafuta Kasabos mimi mwenyewe after kutoka Kisumu. And that time nilikuwa najiita best rapper in Kisumu. Mi ndo best rapper Kisumu. So kutafuta Kasabos tao, nilienda kwa rap battle yake. Manze, I tell you, social media iko na power. Social media iko na power sana. Mimi nimeenda kutafuta Kasabos anisaidie, but Kasabos ananijua. Kasabos ashaniona TikTok, anajua huyu ni Spitter. Ananijua juu anafuata lenga marappers. So mimi najua tu boy anijui, boy hajaniangalia. So najua hata nikimwongelesha kiburi itakuwa juu. Nimeongea na Kasabos, naonaga huyu boy ako idhaa yangu, nasema anafollow na story yangu, ananisikiza, hakuna ile kiburi, tunaenda naye fiti. Kasema, "Ah, this guy knows something." Nikamuuliza, "Bro, kwani unanijua?" Sasa wewe nani akujuangi? Eh? Alafu ile time nilijua Kasabos ananijua, aliniambia nikuje rap battle yake. So nikaenda rap battle yake. So ile time yenye anaongea nikajua this guy knows me. He was like, "Kijana from Kisumu called Spitter 99, the best rapper in Kisumu. Huyu kijana namuonanga TikTok anasemanga kuna mtu anamweza." Kajua this guy knows me.
Amekusoma, man.
So hiyo time nikamwambia, "Manze bro, nishike mkono manze. Nishike mkono." Juu kukuwa na Kasabos lazima upate followers. Hiyo ni one thing unafaa ujue.
True.
Juu Kasabos street inamwangalia. So nimekaa naye, tukapiga naye maclips moja, mbili, tatu. The first clip yenye alipost went viral ya Luo rap. Nilidiss jamaa fulani mbaya sana. Went viral. Hiyo time Gikomba kazi naisha, so rent inaniangalia. Saa zingine siendi job, naenda job once once, sijalipa rent. Sijalipa rent ya hiyo month ya, ilikuwa month ya February, sijalipa rent. Kasabos akaposti clip. Kuposti clip ikaenda viral. After kwenda viral, there were some certain guys ama certain people wenye wanakuanga na pesa zao Nairobi. They felt like they should sponsor for a studio session, but hiyo pesa sikaipeleka studio, nilitumianga.
Unalipa rent, bro. Kwani ndalala nje?
Mtu alinitumia 8,000, 8,000 niingie nayo studio ni
Kwani mimi Kwani wewe ni nyanga?
Na rent na kuangalia.
Unaingia studio na alafu unaenda kulala nje.
Kwani wewe
So nimetumia 8,000 jamaa fulani hapa is called Michael something.
Nyanga.
Anakuanga Instagram. Is one of the biggest investors. Unaonanga anaongeanga na Kali. Anakuanga na nyumba yake kubwa hivyo huko milimani. Kilimani yani.
Kilimani, yeah.
Ni msee ako na do yake. So jamaa alinitumia 8,000, nikalipa rent through Kasabos because Kasabos alifanya nikajulikana. Aliniweka kwa hiyo limelight. So nikapata wasee. And ever since nifanye niseme tu since that day nifanye freestyle na Kasabos ama niendelee kuweka content zangu TikTok ama Facebook, zinaendanga like shit. Because Kasabos alinipea genuine followers. Ni wale wase wako, si wale wase wa Kisumu wenye watu wa fans wetu wa Kisumu, sorry to say this, but wase wetu wa Kisumu wenye ukiweka kitu wata like after 2 days. Hiyo ndio siku unapata like.
Ama hata wata view tu na wata like.
Ama wataview wamekuzoea.
Mi kitu mi husema, man, me I don't do this for the viewers, for the views ama nini. Me I do it definitely out of those 10 people kuna tu mse mmoja hii kitu itamtouch. Unacheki? So me I go with that one person instead of chasing these other nine people. So tutaendelea tu kusonga nalo, man.
Si ndio? So nimemaliza freestyle, nikalipa rent, nikafanya kila kitu, nikabuy food stuff. Man, vitu zikaenda fiti, nikapata ma followers, niko napata followers, which hata sasa bado naendelea kupata. Vitu zikaanza kwenda smooth. I got a producer in Roy Sambu. Shout out to producer Diviso, by the way. Diviso alinishika mkono pia akaniambia, "Let's do this music thing, manze. You are talented. You have the numbers, bro. Unaanza kuwa na numbers. Na unaanza kujulikana." So in each and every day niko studio, nafanya ma freestyle nini. Of which hata hizo freestyle ba nikirudi Nairobi tutaanza kuzirelease. Sasa naanza kuweka ma freestyle sasa. Juu hizo ndio vitu zina sell. So hiyo time kuna time fulani yenye sasa rent nishalipa kila kitu. Food ikaanza kuisha. Na unajua kazi ya Gikomba ni inakuja leo inaisha. Man, nikaanza story ya njaa sasa. Ile time yenye hauna chakula, njaa inaanza kukupiga. Mi nilikuwa naingia TikTok live. By coincidence naweza ingia TikTok live nipate hata 500, 200, fun tu. Utaweka namba Napatapata mapesa hizo mapunch. So hizo ndio nilikuwa na survive nazo. Unapata nyumba nalipa thao 2, sina stress. But mmoja mtu hawezi kuvisit your time. So nimepatapata mado until there's a day niliingianga TikTok live, kuna jamaa tena akanitumia 10K, alikuwa Mwarabu. Aliniambia, manze, I love what you're doing. Mimi penda vitu wewe unafanya. Unajua mimi support vijana sana. Hebu weka namba yako ya Safaricom. Sema huyu ni scammer huyu. Huyu ni scammer. Safaricom line, unajua TikTok mimi siaminingi wasee sana juu nisha promise vitu mingi bana.
Na zi come through.
As come through. So mimi nimepea tu roho safi. Ndio hiyo andika. Sema 07 ta, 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 ta. Nilikuwa live hiyo siku. Sema nikaeka sawa umepata. Kuangalia simu you have received 10,000. Mpaka nikasoma nikasema wewe ni mtu wa Illuminati.
Hapo mimi hata mimi naweza chizi kwanza man.
Akaniambia hapana, mimi support vijana. Sasa vijana kaniita kijana. So while talking, like discussing this issue, like hii issue ya mziki, he ought to tell me that I've been viewing your stuff. I've been seeing you. I've been seeing you pushing hard. I've been seeing your journey. I've been wanting to help you. But I'm that one guy mwenye pride won't let me because I can't inbox you. Alafu ukiangalia ule msee, aliniambianga, yeye ndiye alikuwa ananiambia hivyo. But ukiangalia huyu msee alikuwa na followers na alikuwa msee mbiki. Ni msee anauza magari na ako na magari zake personal. Ni msee ako madoo mbaya. Which hata nilitaka nisaidie hapo further, ningemuongelesha. Yeye aliniambianga, aliniachanga tu na mambo mbili. Bro, you are talented. You are going somewhere. I wish you well. Ukitaka kile kitu yoyote, just call. Nilimpa hadi namba yake. So umejua pia mi ni msee mwenye sitakangi pia ni rai ninapiga shida.
Yeah, bana, usikuwe tena bother. Wewe sasa kila time tu na huyu ni kuniomba tu pesa.
Utakuwa bother. Akiona simu yake atasema, nilimpea 10K sasa ndio amerudi.
Ni pesa nataka.
So sitakangi hizo stuff. Naambianga manze, you are talented, you are going somewhere, and if I can count, wewe ni years tu kidogo, you just need small polishing na ka investment tu kidogo mtu arushe kwako, you'll be the next big thing in the Kenyan music industry. Said manze, asante sana. Venye nilipata hiyo 10K nikatafuta nyumba ya 35. Sema na kwa mabati.
Hey, umesema sasa unataka mashida za kidosi.
Umeupgrade.
Mashida za kidosi.
So hiyo time nimetafuta nyumba ya 35 ni side za nini? Side za inaitwaje Kayole. Hiyo field yao ya Jacaranda. Tafuta nyumba ya 35 smart sana. Nikahamisha vitu zangu. But that's the same time nilikuwa napigwa backlash because hiyo ndo time msichana nilikuwa napenda sana aliniacha after msichana aliniacha heartbreak bana.
Usilie bro.
Just take heart, baba. Just take heart, baba.
Usilie. Ateka hata na msichana alienda na.
Msichana alinichapa heartbreak hiyo time.
Hizi ni vitu za dunia, usijali.
So emotionally sikuwa sawa sana. So ile time umeacha because alikuwa naona, man, hii mziki yako haijipi. Mziki yako haijipi. Na hii wewe unakula tu through Jesus. Yeye alikuwa anasema nakula through Jesus because
Hiyo naye ni sasa ni ngori.
Hiyo nayo lazima hata kama ni wewe.
Hiyo before nianze kusikia uchungu nitajichekelea.
Hiyo sasa naye ni ngori. Bana, hiyo ni ngori. Hey, unakula through Jesus tena.
Wewe unakula through Jesus. Sasa nashindwa alikuwa anamaanisha aje?
Umesema wewe uenda last supper kila siku ile yenye Yesu ali.
Ati mimi ni msee mwenye nakula by God's grace in short. So ile time nimeachwa na suffer emotionally nini, emotional torture ndio imeanza until nikaanza kukaa kwa nyumba. Like nini hiyo kitu niliweka kwa nyumba. So ile time yenye pia niko kwa nyumba, depression ilianza hivyo by the way.
Depression man.
But then nimekaa depression kwa almost a month, sitoki. Caretaker anashindwa, nyumba kuna kuanga na juu sitoki. Best yangu, wewe bro uko wapi?
Unajua hizo naye ni ugonjwa za wadosi.
Na kutumia so.
Nakwambia ile 10,000 iliharibu kila mtu. Shida za kidosi
Shida za pesa.
Zikaanza kuingia.
zikaanza tu.
So nilikuwa napiga best yangu akuje na food. So sikuwa natoka. So anakuja na food, tunapika. Saa zingine anaenda, saa zingine anakaa huku. So me hiyo time I'm taking my time to write my own lyrics. Until Kasabos akanipigia akaniambia, unafanya nini kwa nyumba? Manze unafanya nini kwa nyumba? Kuja CBD tuchape ma freestyle. So nikarudi CBD nikaanza kuchapa ma freestyle. Nikaanza kung'ang'ana, nikaanza kung'ang'ana until hii nayo ilikuwanga mbaya. Until I met another girl called Mercy.
Wewe ndo unatafuta mashida peke yako.
Until nikapata msichana anaitwa Mercy, alikuwa anatoka Machakos. Tuka fell in love hapo nini. Alafu mjua mimi nakuwa lover, mimi nakuwa msanii lover boy mbaya sana.
Hao marapa. Hao ndo wanakuaga ma lover boy design nyingine ngori.
Bulanda, bulanda.
Alafu umejua sisi, mimi mwenyewe personally mimi nakuanga one woman guy. Sitakangi ni date more than one. So ile time yenye mimi nimependa dem, napiga mziki. Unajua mziki pia inakuanga tamu kama uko na dem. Au uko na msee mwenye anakumotivate mahali apart from our own blood.
Madhe ama nani?
Apart from kina madhe. I think hiyo ndio pia kitu wasanii pia wanafaa wajue. Jue ni noma. Huyu msichana pia shwa.
She didn't have mercy on you, man.
Na she didn't have
Nakula kijesus tena huko.
So hiyo time nimeachwa, nikaamua pia nataka kufanya something different. Kamsema let me venture any stories za events sasa. Nataka kuangalia hizi my events venye naanza kuzifanya sasa. How will I be performing? How will I be getting paid? Nitakuwa nafanya, nitakuwa naenda levelize aje. Until that time MC Still akanipigia akaniambia ni aje, tuko na show Kisumu, we need you to come. Akaniambia, nikamwambia, unajua issue fair manze. Yeah, no, we'll sort that one out hadi ya kurudi. So you just give us your number, blah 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 blah. Tukafanya hiyo shughuli, wakatuma do. So nikaambia Kasa boss na producer, manze I'll be traveling. Nitakuwa narudi, mnipe hata wiki moja. Unajua huku ni Kisumu, siwezi perform na kurudi.
Bro, lazima uenjoy, eh? Lazima uenjoy, eh.
Huko ni Dala. Kisumu Dala. And you know, natumia jina ya best rapper in Kisumu. And do you know that slang inafanya Nairobi sana?
Vibaya sana.
Boy ni ja Kisumu. Oh, and the best rapper. Oh.
Unajua huko kwetu naye Joom ndo wengi.
Joom. So Maja home.
Maja home. Ah, bana.
Maja mtaa bana.
Before nikuje, we had a meeting with kina Zila. I hope unajua kina Zila. Kina nani Zila, kina nani Oga Obinna alikuwa na event ya kina Majembe. So walikuwa wanataka the next phase of artists wanatoa Vurugu anthem. No, Vurugu 1 ilifanyika kina Majembe. So there was that song mnasikianga Vurugu Challenge.
Majembe.
Hizo ni mambo gani ba?
Chale.
So hiyo song walifanya nini ya kwanza, so wanataka kufanya nini ya pili.
The second one, yeah.
The second one. So Oga Obinna alituita. So mimi mwenye aliniita ni PA wa Oga Obinna. Oga Obinna mwenyewe anajifanya nijui, but najua.
Omosh. Omosh.
Omosh, unajua Omosh?
Yeah.
Kwa hospital bana, in talent bi bana. So tumeenda Kasarani. Nilipata kama hiyo ni siku ya event ya Majembe. So walituambia tuone event after event tuongee na Oga Obinna. Of which we talked with Oga Obinna, akasema by si sahi tuko April. By March hapo 12, I think we are going to record the second nini of that.
March ama May?
March ama May.
Ni May.
May, I think should be May. Yeah.
May, March tulishapita baba.
Ni May.
Ama next year.
Si ni April.
Yeah, sasa.
April alafu May.
May. Ni May.
Jamani, next year, year
So we are going to record the second phase ya hiyo, we are going to the second phase ya kurekodi hiyo ngoma.
Vurugu.
Vurugu inaenda Mombasa. So that's a big win because hapo ile ndo nitapata manzi itanipush hata for the next 5 months.
I hope ulipwe tu fiti, man. I hope, man.
Oga Obinna sichocheze.
Asiwafanyie ile kitu.
So after that nimeamua, wacha mimi nirudi Kisumu. Nisalimie watu wangu hizo ma podcast nini nini, let me look for them nizifanye manze.
Thank you, man. Thank you for coming back home, man. Unajua it means a lot pia kuremember pali ulitoka.
Si ndio?
And we really appreciate. Wanasemanga in the truthfulness of time kila kitu ita happen. So unaona hiyo time yenye ulikuwa unatoka kuenda kujibuild, sahii sa umerudi back home kutell story yako.
Yeah.
Na niko sure si watu wengi wanajua hii story.
Si watu.
Unacheki. So ina make two sense to come back pia wase home pia wakuone. Isikuwe tu sasa umesahaulika home.
Yo dala.
Bana, mi niliona Spitter 99 mara ya kwanza nikauliza, unakumbuka nikiulizanga, na boy anajiita Kisumu's best talent na mimi mwenyewe best rapper na
Nakumbuka.
Yeah, man.
sijai muona. So ni ngori, but we really appreciate kitu yenye unadu. Wewe ukiwa na issue, man, feel free, man. Ukiwa unataka space ya kuongea, kupromote album.
Bana, Nicole, si unasikia manager, unasikia hiyo maneno?
Mimi nasikia bro.
Bro, ashabonga bana, tufanye maneno.
Hii ndo home, man. Hapo ukitaka kurelease, mi husema hii ndo space yenye tunaweza waachia nyinyi pia muonyeshe wasee vitu zinafanyika.
True, true.
Yeah. Na mi pia hii journey na appreciate juu at least imefanya nimekutana na wasee wengi.
True, true.
Akina Crazy. Crazy ni msee, man. Mi huyo msee na mrespect vibaya sana.
Crazy monkey.
Crazy hata nikimpigia sahii nimwambie bro kuja tupige session.
Okay.
Say less. Kwanza yeye tu ndo kitu yeye husema. Yeye ni say less na anatokea.
Anatokea.
So na appreciate. And then kuna artist pia nimekuja nimekutana na and I really appreciate what they are doing. Kama Fidi, mi huwa msee sitai acha kumpatia flowers zake.
Kitu yenye huyu mtoi anadu ni kitu ingine tu ngori.
Ni ngoma. Nitamtafuta nimsikie.
Mtafute tu msikie.
Manager, umesikia maneno?
Yeah, pia.
Fide.
Yeah, and then I think pia kuna nini fulani. Kuna track fulani kina nani walikuwa watoe. I think ilikuwa ya Kisumu Rappers ama Kisumu nini? Kisumu Gang.
Ya nani, Rich Kent.
Kisumu Gang.
Rich Kent, yeah.
Rich Kent.
So kuna msanii fulani hapo nasikia alikuwa analeta umbo wake ni. So we are looking to ways. Nilisha propose Fidi akuwe hapo ndani. Pablo, sijui kama unajua Pablo, Don Pablo.
Don Pablo, That's my friend.
Yeah, and then hata wewe Spitter kama unaweza spit pia verse hapo ndani, I think tutani. Ndapigia tu Rich Kent nijue wase watakuwa interested. Juu kama ni Kisumu Gang, tutafute watu wa watu wa Kisumu.
Saa nafaa kuwe juu unajiita best rapper. In wapi?
Huyu atasahau adis watu huko ndani.
Kisumu.
Usidis msee, kama unakuja kuja tu na line zako safi bro.
Kama ni ya pesi sawa.
Ujue hii ni gang ya Kisumu.
Si umejua pale ni kuoshana bro.
Sio? Eh?
Pale ni kuoshana.
But pale
But nilimwambia asiogope mambo na kudisiana juu ukidis msee hivyo ndo unajulikana pia.
Bro, dissing pia ni unatafuta attention.
It works.
Kwanza Nairobi na work.
Juu
Nairobi na work mbaya.
kwanza kuna hiyo celebrity ilikuwa inajiita Celebrity Chronicles. Hapo umepita na kila msee, man. Sikia King Kaka tu Onana.
Na unajua wote walikuwa kwa table.
Onana.
Hiyo ndo ilikuwa problem.
Khaligraph Jones pia hapo akapata stray. Alafu tena ukaingilia hii nini beef ya kina Brooklyn na
Brooklyn Boys
Sasa
Toxic.
na Buru.
by the way, do you know?
Umse akadis Toxic vibaya.
Do you know hiyo beef, hiyo ngoma imefanya fiti YouTube, nini? Facebook. Hiyo ngoma sasa inaelekea 200K views.
Bro, ngori.
Kwa hiyo reels zangu tu yenye niliweka.
Ngori, ngori.
Alafu umesikia ma comments ni wale mafans wa Toxic. Utaona tuambia nini? Ah, bye bye. But hizo ni engagement.
Nilikwambia ukidis msee lazima utajulikana.
Sasa anasema Toxic ananyonya bro. Sasa ni mbaya, yeah. So we tuna appreciate Spitter kitu yenye unadu. Endelea tu na moyo huo huo. Usanii itajipa. Mi kitu mi husema man, usanii ni kitu yenye ina take time.
Amen, manze.
Hakuna msee alizaliwa tu akakuwa msanii ati we sasa ni msanii mproper.
Bana. Uliamka tu.
Hakuna mtu alizaliwa akakuwa msanii. Lazima kukuwe na hiyo. Hata kama ulizaliwa kwa do. Ndio ulisema Crazy alizaliwa kwa do. So unaona yeye pia Yes, nasema
But yeye ako na challenges.
Anang'ang'ana tu kivyake.
hiyo journey, kila msee ako na journey yake.
Challenges.
Na hiyo ni journey ya usanii man. Me I feel like usanii unapatanga the fruits. Una enjoy less of the fruits than the effort yenye uliput.
Fruits ni mingi.
Zi, fruits as in ikifika period ya kuenjoy, utaenjoy ile ndio yes, lakini ukikaa chini reflect on bro, journey mali nimetoka,
The journey.
Kwenye umetoka mazee.
ile kutembea nilikuwa natembea.
Nakumbuka nikiambia kina MC Nyawa wanipe chance manze, kina DJ Dimore wacheze ngoma zangu.
Watakupea tu chance bro. We just chill.
Man, tumepita mingi Kisumu bana.
Unajua hizi stuff pia zitakangi haraka.
Sahau hawa watu man. We sahau hawa watu. We fanya tu kazi yako man. Mtu mwenye atakuona na mse mwenye ana appreciate journey yako. Unajua kuna wase pia wanaitwa Destiny Shapers, huwezi jua man.
Yeah, true, true.
So maybe hao si Destiny Shapers wako. Kuna tu jamaa tu fulani tu hapo na maybe through this pod hujui atakuona wapi. Destiny Shaper atatokea tu.
True, true.
Yeah, usikuwe na shaka. Na so far mshafanya kitu yote na Crazy?
Crazy, Crazy. No, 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 we haven't worked on something. But aliniambia nimtafute nikiwa Kisumu. Of which I'm planning hata nimuone kesho. Juu najua kesho nani tukienda ta record.
Yeah, Crazy, Crazy, Crazy mtafute, Crazy mtafute.
Kuna possibility mingi sana.
Tafuta huyo jamaa man. I feel like sahii ndo yako ile point ya anaweza sikiza wasee.
Anaweza sikia.
Yeah, sahii anaweza sikiza wasee, lakini pia ukienda hapo, mi kitu ananibamba nayo mkikaa na yeye chini anakwambia, wewe umekuja hapa ndio. Hata ka una do wewe kuwa tayari kutumika. Wewe kama msanii, as in mi napenda msee mwenye unajua mtu anakwambia hivyo point blank ni better than msee mwenye anakuficha.
Anakuficha tu.
Sasa ni wewe make decision. Utakuja hapa tufanye kazi ama wewe utaepa.
True.
Unacheki. So thank you very much for your time, Spitter. Sijui sasa wase wako mafano wako utawaambia wa expect nini kutoka kwako man.
Manze mu expect new tracks. Mungu alishanileta by the way kwa ndoto inafaa ni release album. I'm working on that.
Release man. Release na uki release your album, make sure umetutumia kwanza juu kuna there's a show tunataka tuanze na Crazy ya kwanza kureview ngoma za wase.
Bas. Hiyo review itasaidia watu say
Nacheki.
Unajua hii hata ile time yenye umetupata pale nje. We were just discussing that.
Oh.
Hiyo mambo na nini?
album.
Hiyo mambo na album.
Yeah. So
Nimepata nini mingi sana. So I think we are going to work on that album. But I have few tracks. I have tracks. I think you have heard of this rapper called Cosine. Tuko na track moja na Cosine wa Nairobi, Cosine Black huyu.
Yeah.
Kuna track moja na yeye. I have unreleased track more than 5. Zimekuwa recorded huko Nairobi. We are going to release them. So By then latest song yangu ya Niko Kadi. Muende muiview. Hiyo tu nilikuwa nafanya tu practice.
Bro, endeni msikie Niko Kadi, man. Ni kali. I think ni 1 minute and 26 seconds if I'm not wrong. Si refu vile, but sikizeni jamaa na spit kama vile jina yake anasema. So I think hiyo ndo latest so far, si ndio?
Yeah, hiyo ndo latest.
Yeah, man. So thank you for your time. Mi kitu naweza sema, use this. Hizi vitu zenye umepitia kutoka juu story yako nayo ni interesting.
True.
Bro, divert tu ama convert hii kitu into music sasa. Hiyo story yao madem, huyu masi na huyu mwingine sijui ni mgani.
Tena sana.
Oh, tumia tu hiyo kama you convert into music. Hiyo energy sasa iweke kwa ngoma. Andika mistari na hizo vitu umepitia, bro. Juu wasee pia saa hii imefika point yenye tunataka vitu authentic, tunataka vitu raw, unacheki. Spit hiyo journey, hata kama ni machozi utatoa tena itabidi ulie, bro. Hapo hatuta nini, hapo hatutacheza na yeah.
Lia for fame, eh?
Yeah, alie, man.
Just cry for fame, bro.
Sema nilie.
Cry for fame, bro. Cry kwa hiyo microphone vile inafaa. Yeah, man, thank you for your time, Spitter. This is not the first, this is not the last time tunakaa. Ukiwa na issue, man, you just reach out and we'll see how best we can work. Si ndio?
Yeah.
Timo, anything you want to tell Spitter, man?
Everyone just continue doing what you're doing.
Man.
Ndio.
Hii yako hata there's nothing to add on top of that.
Yeah, man. Hii ya umse imekuwa moja ingine hatari, man.
Mwecheche. Maliko muita mwecheche.
Mwecheche. Yeah, man.
Umesema wewe ni fan wa Swaga.
Huyu ni
Swaga ni mtu wangu bana. Swaga anakuping bana.
jamaa anakufa na huyu msee mbaya sana. Sikia mali anampinga, anataka tu hata atoe sijui nini.
Hataki hiyo story.
Yeah, man, we right hand man utaambia aje kijana wako buda?
Oh, mi at least hizo advice zenye umempatia at least ziko sawa zote. But mi kenye huwa namwambia, unajua yeye anajiona ati maybe yeye bado si msanii mkubwa sana, but huwa namwambia hata kila saa kutoka kwa nyumba namwambia, bana oya, jua saa hizi ukitembea
Yaani msanii, man. Unajua sasa hufai tu kutoka fua fua, bro.
ndo namwambianga.
Ndio alikuwa ananiambia hapa.
Eh, man, unafaa ukitoka unajiangalia, man, unajiangalia kioo, unajipiga hapo kifua bana. Mi I'm the number one rapper in Kisumu, man. Isikuwe tu unaisema.
Hata tukipitanga hivi, aliniambia juzi kuna maboys wengine walimwataka wasema, bana tunakuonanga TikTok. Karibu wamuhande bwana, wamwambie bwana kila mtu bana hapo tao moja moja moja.
By the way, hapo kaeko.
Unajua watu wakikuona saa hizi baadaye
Ndio.
Yeah, wana believe ni do, man.
wana expect uko na do.
Wana believe ni do.
So namwambia hata before maybe utoke, angalia kwanza. Juu saa hizi penye umefika, by the way usha trend, unajulikana.
Bro, ushakuwa famous, man. Wewe wasee wanakujua.
So ni hivyo tu.
So sahii it's not like usijione vile ulikuwa unajiona tu ati mimi ni Spitter, man. You are a public image sahii mali imefika. Kutoka kwa hiyo nyumba toka ukijua, man, mimi ni public image. Mimi ni Spitter. Anza hata OG I think alianza tu hiyo. Alianza na kutweng tweng, watu wanasema mageto tema ng'ombe. Ona point amefika hadi mali amefika juu tu hiyo ya
Akinua tu manini juu, yo. Huwezi mwambia saa hizi.
Anaishi kwa supermarket.
kujigamba, bro. We jigambe hadi ufike.
Nakumbuka akimaliza kuperform Kasarani, akamaliza kuperform akasema, "Ladies and gentlemen, I go by the name Khaligraph Jones, the best rapper in Africa." Na crowd ikasimama.
So unacheki, man.
Ile time Octo mjua alikuja hiyo time na akatoka. Hakuperform.
Beef yao sasa pia ndio ni bamba. Imetoka mbali na bado wanaendeleana tu, man.
Hiyo diff yao bana, na bado wanadisiana tu.
So ina make sense. So,
But pia unaona imefanya at least hata wamegrow wote.
yeah, wote, yeah.
Hiyo time Okto alikuwa ameshika na Kali akakuja sasa na ile moto. Sasa kumngoa huyu mzee.
Nani akajaribu kuingilia hiyo beef, man, nikaona kapotea tu.
Nani?
Bida.
Breeder.
Breed.
Breeder, yeah, Breeder.
Mwenye alibebwa ni
Abrida sasa alikuja tu akaingia huku.
Breeder Okto alimfinya msee.
Okto alimwendea na Mbogi.
Yeah.
Alimalizia. Yeah, speed.
Lakini sasa unajua watu kila mzee ako na watu wake. Unajua before wataka Kali lazima utapitia kina Breeder hapa.
Yeah.
Hao watu tu. Hapa tena lazima tu watakudis vizuri sana. Ndio sasa Master atakuja baadaye.
Yeah. Yeah, man. Thank you for your time, man. We are out, man.
He's out.